Passover.
Tuko hapa kwa ajili ya Pasaka.
And in Bible, we have the Passover for the Old Testament and for the New Testament.
Ako en Bible ketinye Pasaka nebo Agano la Kale na Agano Jipya.
And we learn, yes, and we learn that
Arorutiet. Na tunajua ya kwamba
the Old Testament Passover
Pasaka ya Agano la Kale
was a shadow for the New Testament Passover.
ilikuwa kivuli cha Pasaka ya Agano Jipya.
It has been in the mind of God
Ilikuwa katika mawazo ya Mungu
since the downfall of humanity
tangu mwanadamu kuanguka,
for God to reconcile to the humanity.
Bwana aweze kupatana na mwanadamu.
God
Mungu
has never forsaken man.
hajawahi kumwacha mwanadamu.
Even the day
Hata siku
Adam sinned,
Adamu alitenda dhambi,
and God had said before,
na Mungu alikuwa amesema hapo awali,
or he had warned what Adam,
ama alikuwa ameonya Adamu
that the day you will eat of this fruit
ya kwamba siku utakula tunda hili
is the day you will die.
ni siku utakufa hakika.
But we learn from the scriptures
Lakini tunasoma kupitia maandiko
that Adam ate forbidden fruit,
ya kwamba Adamu alikula lile tunda aliyekuwa amekatazwa na Mungu,
but he was not instant dead,
lakini hakufa moja kwa moja.
or he did not die instant dead.
Hakukufa moja kwa moja,
He still lived.
bado aliishi.
And God sent him only from where God was.
Na Mungu akamfukuza atoke mahali Mungu alikuwepo.
So the cause of that sin,
Sababu ama kiini cha dhambi hiyo, jina la Bwana lipewe sifa,
praise the name of the Lord, it was the plans of the wicked one.
ilikuwa mipango ya yule muovu.
Because from the creation,
Kwa sababu tangia uumbaji,
all the creation of God,
uumbaji wote wa Mungu,
no other creature is compared to humanity.
hakuna kiumbe ambaye inaweza kufananishwa na mwanadamu.
Only a human being
Ni mwanadamu peke yake
whom God created in his own image.
ambaye Mungu alimuumba kwa mfano wake.
Even the devil himself
Hata shetani mwenyewe
was never created in the image of God.
hakuumbwa katika mfano wa Mungu.
The devil was a ministering spirit.
Shetani alikuwa ni malaika.
So therefore, he could not qualify to be in the image and the likeness of God.
Hakuweza kuhitimu afanane na Mungu.
It was only Adam
Ilikuwa tu ni Adamu pekee na mke wake
and his wife that were created in the image of the Lord.
ambao waliumbwa katika mfano wa Mungu.
And after sin,
Na baada ya dhambi
God exterminated them
Mungu akawaweka mbali kutoka uweponi mwake.
from his presence. But God did not reject them.
Lakini Mungu hakuwakataa.
And from that moment,
Na kutoka wakati huo Mungu akapanga mikakati
God drew a plan how to restore man back to himself.
jinsi ya kurejesha mwanadamu arudi kwake.
The importance of humanity
Umuhimu wa mwanadamu
is that God cannot go to the ground to create another person,
ya kwamba Mungu haezi enda kwa udongo tena akamuumbe mwanadamu mwingine, lakini alikuwa apange
but he was to plan of how to restore the fallen man
jinsi ya kurejesha mwanadamu aliyekuwa ameanguka kuja katika nafasi yake ya utukufu.
to his position of glory. And we thank God tonight that Jesus is here for us,
Na tunashukuru Mungu jioni ya leo ya kwamba Kristo ako hapa kwa ajili yetu,
who happened to be the second Adam,
ambaye ni Adamu wa pili, ambaye kupitia kwake
whom through him we've been reconciled to our Father.
tunaweza kurudi kwa Mungu,
We can able to stand again
tunaweza kusimama tena
in the presence of God, like the previous plans of God for humanity.
uweponi mwa Mungu kama mipango ya mwanadamu kwa Mungu ya kale imerejeshwa kupitia Kristo Yesu, ili uweze kusimama kama Adamu yule aliyeanguka.
It has been restored by Christ Jesus, so that we are able to stand like the fallen first Adam. In the second Adam, we are all given power to become the sons of Jehovah God of Abraham.
Kwa Adamu wa pili wote tumepewa nguvu kuitwa wana wa Yehova Mungu wa Abrahamu. Haleluya.
Now listen to this.
Nisikize sasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When I read a scripture
Niliposoma andiko
in the book of Revelation chapter number 13,
kupitia kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8, Biblia inasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake kulikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
verse number 8. I don't know whether you understand this before,
Sijui kama ulikuwa umeelewa hii hapo mbeleni,
that those who dwell on the earth
ya kwamba wale wanaoishi juu ya nchi
will worship the beast
watamsujudu mnyama
whose names have not been written in the book of life of the Lamb slain from the foundation of the world.
ambayo jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi dunia.
I wonder, because most of us, we have never understood this statement,
Nashangaa kwa sababu wengi hatujaweza kuelewa andiko hili,
that the Lamb was slain before the foundation of the world.
ya kwamba mwanakondoo aliweza kuchinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa.
God predetermined
Mungu alipanga
of how to restore humanity
jinsi ya kurejesha mwanadamu
through his Lamb.
kupitia mwana wake.
Can somebody say amen? Are we still there?
Mtu aseme amina.
You know, this message I'm preaching is for mature people.
Ujumbe ninaohubiri ni ya watu ambao wamekomaa.
I'm not preaching about to get money.
Sihubiri kuhusu jinsi ya kupata pesa.
I'm not preaching about how to be successful materially.
Sihubiri kuhusu kufanikiwa kimali.
I'm not preaching about to buy cars.
Sihubiri kuhusu kununua magari.
I'm not preaching about how to get visas to fly away.
Siongei kuhusu jinsi ya kupata visa ya kwenda ng'ambo.
I'm preaching about being restored to your initial position
Ninahubiri kuhusu kurejeshwa, kuenda kwa nafasi yako ya mbele
where you are disposed from.
ambapo ulikuwa umeondolewa.
So I'm talking about restoration,
Naongea kuhusu urejesho,
that if you can be restored today,
ya kwamba kama utarejeshwa leo, yote yaliyo yako
all that belongs to you shall be brought back to you in the name of Jesus Christ.
itarudi kwako katika jina la Yesu Kristo.
I learned that there was a president in one of the countries in Africa
Nikajua kulikuwa na rais moja katika nchi moja hapa Afrika
who was disposed from the throne through coup.
ambaye aliweza kutolewa kwa kiti kupitia vita, mapinduzi, samahani.
Mapinduzi. So after some times, when the council sit down,
Baada ya muda fulani, wakati wale council waliweza kuketi
an investigation was carried out.
na wakaweza kufanya uchunguzi, alipatikana ya kwamba hana kosa.
It was found that he had done nothing. But when he was chased or overthrown,
Wakati alikuwa anatolewa,
he was sent away empty-handed.
alikuwa amefukuzwa mkono mtupu.
He lost all his glories.
Aliweza kupoteza utukufu wake wote.
He lost protection and security.
Aliweza kupoteza ulinzi.
He lost the palace.
Aliweza kupoteza ikulu.
He lost all the privileges.
Aliweza kupoteza kila kitu kizuri.
But when they learned that he did nothing wrong,
Lakini walipojua ya kwamba hakufanya kosa, taifa lote liliandamana
the whole nation demonstrated for him to be restored back to the throne.
ili aweze kurejeshwa kwenye kiti.
And the moment he got to the throne,
Na wakati alirudi kwa kiti cha utawala,
all security and bodyguards were restored.
wale wote walinzi wake walirejeshwa,
The cars and the convoys were given back to him.
magari zote na kila kitu chake ikarejeshwa, maisha yake nzuri ilirejeshwa, na akaketi kwa kiti cha uongozi na akakaa kwa mamlaka, kwa sababu tayari alikuwa mamlakani.
His livelihood was restored. And he sat in his throne. And he spoke with authority because he was already in power. Same thing to us, humanity.
Hivyo ndivyo katika mwanadamu, kuna mahali tulipoteza na tunaendea mambo tulipoteza, lazima zirejeshwe.
There is somewhere we lost, and we are not looking for the things we lost. We must regain the seat of our throne.
Hatima yetu lazima irejeshwe, kwa sababu wakati utaenda kwenye ikulu, Ramashanda Rababoria,
Because the moment you go to the palace, Maya Farofikada, the moment you get to the throne,
Wakati utafika kwenye kiti cha enzi, wakati unafika kwa nafasi yako, haitabidi ujifanyie kazi.
the moment you get to your position, you will not need to work for yourself. The Bible says in Matthew 6:33, seek your kingdom first and its righteousness, and other things shall be added to you.
Biblia inasema tafuta ufalme kwanza na haki yake, na mengine utarudishiwa.
It is not about what you struggle to get.
Sio kuhusu kile unang'ang'ana upate, ni kuhusu kuweza kufika kwa ufalme wako, kufikia kiti chako cha enzi.
It is about accessing your kingdom, accessing your throne. Somebody shout and say yes.
Mtu aseme ndio.
Adam lost.
Adamu alipoteza,
He was sent out
alifukuzwa
of the Garden of Eden.
kutoka bustani la Edeni.
And in that eviction,
La katika lile kufukuzwa, aliambiwa
he was told the privileges you used to have,
yale mambo ulikuwa unafurahia, umepoteza kila kitu.
you have lost everything. By the sweat of your brow,
Kwa kutoa jasho utakula mkate wako, na utachimba ama utapalilia, na utafanya kazi kwa udongo mpaka urudi mchangani, kwa sababu hapo ndipo mahali ulitokea.
you will eat your bread, and you will till the ground and labor on the ground until you go back to the ground, because that is where you came from. And Adam went from the presence of God and suffered outside the presence of God for millions of years or thousands of years.
Na Adamu akatoka uweponi mwa Mungu na akateseka nje kwa mamilioni ya miaka pale.
But Jesus said, when God said, I miss humanity, I need reconciliation, I lost Adam, the world doesn't know me.
Lakini Yesu akasema, Mungu akasema, nimekosa mwanadamu, ninahitaji mapatano, nimepoteza Adamu kwa sababu hawanijui, ulimwengu hawanijui, lakini ninawajua na ninawapenda na ninataka niwarejeshe.
The world does not know me, but I know them, and I love them, and I want to restore them. And Jesus said, Father, I will go.
Na Yesu akasema, Baba nitaenda, Baba nitaenda, Baba nitaenda.
Father, I will go. Father, I will go.
Haleluya.
Nobody else
Hakuna mwingine amewahi kusema, hakuna askofu, hakuna Buddha, hakuna Mohammed, hakuna mchungaji amewahi kusema nitapeana yote kuleta Adamu aliyepotea, kuleta kurejesha ufalme.
has ever said, no bishop, no Buddha, no Muhammad, no pastor has ever said, I will give all to bring back lost Adam, to bring back to his kingdom. The intention and the purpose of God is to restore man to his kingdom because of his love.
Kusudi na mpango ya Mungu ni kurejesha mwanadamu kwa ufalme wake kwa sababu ya upendo wake.
He created dominion and he gave it to us.
Alitupa mamlaka na akatupatia, na ndiposa tuko hapa katika Pasaka hii, tunaenda kuitisha, tunaenda kurejesha, tunaenda kurejeshwa, tunarudi katika nafasi yetu.
And that is why we are here in this Passover. We are going to claim. We are going to take back. We are going to be restored. We are getting back to our place. Ay, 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 ay.
Mashanda rababoria.
Maloria fakada.
Asante Bwana Yesu,
Uyu marabalabo sailira bashanta.
asante Yesu.
Na marabolobo saida. Amache lekyami.
Nataka mahali nilikuwepo, nataka kiti changu, nataka maisha yangu niliyotengenezewa, nataka nikalie mahali nilitengeneza, sing'ang'anii kitu kingine.
Amae ng'echerenyun. Amae sobenyun nekikichobwon. Amache ateben lekikokichob. Maborchinigei kit age. Angen ale yekarait yekotaboten yoteta kekonon tugukyuk tugul, kosibwon rabinikyuk, kosibwon karisiekyuk, kosibwon torornatenyun, kosibwon boiboiyet.
Najua mahali nimefika. Nitakapoketi pale nitapewa vitu vyangu vyote, nitapewa vitu, magari zangu zitanifuata, utukufu itanifuata, furaha itanifuata. Rekasha ribaganda. Kati ya Adamu alitenda dhambi,
He tried by himself
alijaribu mwenyewe
to cover himself from the sin.
kujifunika kwa sababu ya dhambi.
In the book of Genesis chapter number 3
Katika Mwanzo 3 na mstari wa 7 Biblia inasema
and in verse number 7, the Bible says, Adam took the fig leaves
Adamu akachukua matawi na akazishona pamoja
and he sewed them and he fixed himself
na akajifunika ili aweze kujifunika, lakini bado ilikuwa inaonekana, kumaanisha kwamba
to cover himself. But they were still hiding, meaning that our own righteousness
haki yetu yote
cannot take away our sins.
haiwezi kuondoa dhambi zetu.
Our own righteousness cannot take our guilt away.
Haki yetu binafsi haiwezi kuondoa hatia kwetu, haiwezi.
It cannot. So when God came down
Mungu Aliposhuka akasema, ninajificha kwa sababu nimegundua sina mavazi.
he said, I'm hiding because I've discovered I'm naked. And God said, have you eaten the fruit that was forbidden?
Na Mungu akasema, je, umekula tunda ambayo nilikuwa nimekukataza?
And he said, this woman gave it to me,
Na akasema, huyu mwanamke amenipa na nimekula.
and I've eaten. And God spoke some curses
Na Mungu akanena laana kwa sababu ya uasi.
because of disobedience. Hallelujah.
Haleluya.
Are we still together?
Je, bado tuko pamoja?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And you see, praise God,
Na unaona, Bwana asifiwe.
Adam
Adamu
did not reconcile.
hakuweza kupatana, hakutubu,
He did not repent. He did not get time
hakupata nafasi
to pay that price.
kuweza kuondoa lile
The penalty of what he did,
malipo ya kila alifanya,
the penalty of his sin
malipo ya dhambi yake ilikuwa ni ya mauti.
was the death sentence. I just want us to understand the Bible because that
Nataka tuelewe Biblia.
is how we are going to get healed.
Hivyo ndivyo vile tutapata uponyaji.
Can somebody say amen again?
Mtu aseme amina.
So he said,
Akasema
it is this woman.
ni huyu mwanamke.
And God said, what said to woman,
Na Mungu akamwambia mwanamke, umefanya nini?
what have you done? And say, serpent
Akasema ni shetani alinidanganya.
lied to me. And God started pronouncing the curses,
Na Mungu akaanza kutamka laana, akiweza kulaani yule nyoka, mwanadamu na mwanamke.
cursing the serpent, the man, and the woman. And at last, God did not leave them naked.
Na hatimaye Mungu hakuwaacha wakiwa uchi.
If you see verse number 21 of that same chapter,
Ukiona hiyo Mwanzo 3:21 inasema
it says, and God took a skin
Mungu akachukua ngozi na akawatengenezea mavazi na akawafunika kwa ngozi.
and made them a tunic and covered them with the skin. So this tunic
Hii
skin came from a lamb.
ngozi ilitoka kwa mwanakondoo,
So from the foundation of the world,
kutoka kwa misingi ya dunia.
God slaughtered a lamb
Mungu alichinja mwanakondoo
to enable him get the skin.
kumwezesha apate ngozi.
We can read that one
Tunaweza kusoma hiyo kama kuna mtu ako tayari.
if somebody is ready to read it.
3:21 inasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
I just want to ask you,
Nataka nikuulize,
where did God get the skin from?
Mungu alipata ngozi kutoka wapi?
From the lamb.
Kutoka kwa mwanakondoo.
Because the leaves
Kwa sababu matawi ilikuwa inaenda kukauka tu,
was going to dry soon. And it was just temporary work of humanity.
na ilikuwa kazi tu ya muda ya mwanadamu.
By yourself, you can never save anything.
Kwako mwenyewe hauwezi kuokoa chochote.
By yourself,
Kwako wewe peke yako hauwezi kubadilisha chochote.
you can never change anything. God intervention
Mwingilio kati wa Mungu ni ya muhimu, na ndiposa
is so vital. And that is why God slaughtered a lamb,
Mungu alichinja mwanakondoo, akachukua ngozi na akawafunika,
took the skin and covered them, but did not take away the sin.
lakini hakutoa dhambi.
The sin was still with them.
Dhambi bado ilikuwa pamoja na wao, walifunikwa pamoja na dhambi.
So they was just covered with the sin. I've learned this, that humans can live covered with sin.
Nimejua hivi ya kwamba wanadamu wanaweza ishi wakiwa wamefunika dhambi
With this kind of faces that we have today,
kwa aina ya nyuso tulio nayo leo
with this kind of flesh you have today,
na kwa mwili ulio nayo leo,
you can still covering sin inside,
bado unaweza funika dhambi ndani na dhambi zako hazijaondolewa.
and your sins are not taken away. I taught you yesterday
Niliwafundisha jana kuhusu damu ambayo ilikuwa ishara kati ya watu wa Mungu
about the blood that was a sign between people of God and the people of Egypt.
na watu wa Misri.
So when God saw the blood, he passed by them and he did not bring judgment on them just because of that blood.
Mungu alipoona damu aliweza kuwapita na hakuleta hukumu juu yao kwa sababu ya hiyo damu, na haikumaanisha
And it did not mean that they were going to stay inside that house forever.
watakaa kwa hiyo nyumba milele.
It was a temporary salvation.
Ilikuwa wokovu wa muda, haikuwa ya muda, ilikuwa ya muda Fupi.
So it was not for long. It was for a short time. After some times, they left the land of Egypt.
Baada ya muda mchache wakatoka nchi ya Misri na wakaendelea na dhambi kwa sababu walikuwa na uhalisi wa dhambi.
But they continued sinned because they had the nature of sins. So the blood of the lambs, the blood of the goats, the blood of the bulls, the blood of the sheep
Damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo, damu ya wanyama, damu ya mbuzi
did not brought protection and preservation forever.
haikuleta ulinzi na kuhifadhiwa milele,
But it was still in the mind of God
lakini ilikuwa katika wazo la Mungu ya kwamba siku moja nitapata wanadamu warudi kwangu.
that one day I will get human beings to myself. And he said, it is coming a day where I will put my law
Na akasema inakuja siku ambaye nitaweka sheria yangu katika mioyo yao, ambao hawatatafuta jirani ili wapate kujifundisha sheria yangu, lakini wataweka ndani ya mioyo yao.
into their hearts. One will not look for the neighbor to learn my laws, but they will carry them inside the tablets of their hearts.
Haleluya!
Are you listening to me?
Je, unanisikia?
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Are you here with me?
Je, uko hapa na mimi?
If you learn this today,
Kama utajifundisha hii leo
and if you are perfectly delivered,
na kama utakombolewa kamilifu, kama utaokoka kamilifu, ninakuahidi kwa jina la Yesu.
if you are perfectly saved, I promise you in the name of Jesus, the Bible says in the book of Romans 8:32,
Biblia inasema Warumi 8:32, yule ambaye hakumwachilia
you did not spare his only begotten son, but gave him for us.
mwanawe wa pekee, lakini akatupa, ni nini kingine anaweza kutunyima kama hakukataza mwanawe wa pekee na akapeana kwa ajili yetu?
What else can he withhold from us? Kot ko maet werinyin inegen akokoito akobo echek, kotos nee kit age nemuche koet Jehova?
Ni nini kingine Mungu anaweza kutunyima?
The problem we have,
Shida tulio nayo, bado tuna hatia, tuna hatia, tuna hatia kila siku kwa sababu ya mstaki wa ndugu zetu ambaye anatustaki kila kukicha,
we are still guilty. Guilty. Guilty every day because of the accuse of our brethren who accuses us day and night, who accuse even our spirits.
anatushtaki kila siku.
We don't even get time to rejoice in our salvation.
Hata hatupati muda wa kufurahi kwa wokovu wetu.
Even if you invite one to pray now,
Hata tukimualika moja aombe hapa,
someone you believe is mature,
mtu ambaye amekomaa
he will start from the prayers of Father.
ataanza kwa maombi ya Baba, ninalete dhambi zangu mbele yako.
I present my sins before you. So you find yourself a sinner and sinning and sinning, even after being forgiven, but you still carry the sins.
Bado unajipata ukiwa na dhambi na dhambi, hata kama umesamehewa bado unafanya dhambi.
Listen to me for just a moment, and I want you to learn this.
Nisikie kwa muda mchache, na ninataka ujifundishe hii.
The blood of the goats or the blood of the animals
Damu ya wanyama
was able to deter God
iliweza kuzuia Mungu
from attacking and destroying them.
kwa kuwashambulia na kuangamiza kwa muda mfupi.
From just a moment, the blood was able to stop God, to stop the angel of destruction,
Damu ilikuwa inaweza kuzuia Mungu, kuzuia yule malaika wa uharibifu asiingie karibu na ile nyumba, na waliokolewa sio kwa sababu walikuwa na haki, kwa sababu ya damu iliyo kwenye mlango ilikuwa na nguvu ya kuweza kuzuia Mungu kuja kuwaguza.
not to come closer to that house. And they were safe, not because they were right, but because the blood at the door was strong enough to stop God from judging them. I want to speak of the better blood,
Nataka niongee kuhusu damu iliyo bora, damu ya Yeshua Mashia, damu iliyo bora kuliko ya Abeli, damu iliyo na nguvu, damu ambayo haiwezi kukauka, damu ambayo inanena kwa miaka na miaka, damu ambayo ni sawa jana, leo.
the blood of Yeshua Messiah, the better blood than the blood of Abel, the blood that is so stronger, the blood that cannot fade away, the blood that is living for thousands of years, the blood that is the same yesterday, today.
Haleluya.
There is what we call the mystery of two goats.
Siri ya mbuzi wawili, Walawi 16
I think we are going to start from verse number
mstari wa 7. Biblia inasema, kisha atawatoa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania.
8.
Mstari wa 8 inasema, na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana.
Two what?
Mbuzi wangapi?
Two goats.
Mbuzi wawili.
Praise the Lord. And one should be for God,
Moja itakuwa ya Bwana.
and the other one should be for the people.
Azazeli, yes.
Hello?
Hallelujah.
So it says they should cast lots.
Nasema wanafaa kupiga kura.
Aaron should cast lots
Haruni anafaa kupiga kura kwa hawa mbuzi wawili
for these two goats to determine the one for the Lord
kuweza kujua gani ni ya Bwana
and to ascertain the one that will be for the scapegoat.
na yule ambaye ni ya Azazeli.
Listen to me.
Nisikie.
God has never intended from the beginning
Mungu hajawahi kupanga tangia mwanzo
to punish humanity direct.
kuadhibu mwanadamu moja kwa moja.
He has always planned.
Kila wakati amepanga.
Hallelujah.
Haleluya.
The way of humanity to escape.
Njia ya mwanadamu kuweza kuponea.
In fact, God in his mind
Hata hivyo Mungu kwa mawazo yake anataka kuhifadhi mwanadamu.
want to preserve humanity. And he felt from the beginning
Na alisema tangia mwanzo
that I want to do something
ya kwamba nataka nifanye jambo
to avoid punishing humanity.
ili nisiadhibu mwanadamu.
I wish like getting something
Na nahitaji kupata kitu
that can take away their sins.
ambayo inaweza kuondoa dhambi zao.
God doesn't want to look at your sins.
Mungu hataki kuona dhambi zako.
He wants to look at your sins at something else.
Anataka kuona dhambi kwa kitu kingine, sio katika maisha yako, kwa sababu atakuhukumu kwa hiyo dhambi.
Not in your life. Because if he judges you with your sins, his plans of fellowship, of love between God and us will fail.
Mipango yake ya ushirika, ya upendo kati yetu na Mungu tunashindwa.
And because God doesn't want his love for humanity to fail, he looked for another way, something else to be accused on our behalf.
Na kwa sababu Mungu hataki upendo wake kwa wanadamu ishindwe, alitafuta njia nyingine, kitu kingine ya kushtakiwa kwa niaba yetu.
Can we give glory to God in this house?
Tumpatie Bwana utukufu kwa nyumba hii.
We can clap our hands to Jesus.
Tunaweza kumpigia Yesu makofi. Asante Bwana Yesu. Mstari wa 8 inasema, na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli. Na Haruni atamleta
Azazel is what?
scapegoat.
Scapegoat. Is provided
Inaletwa
to be sin atonement.
kuona kama upatanisho.
Is it upatanisho or something that will take sin?
Yes.
Aaron
Haruni
was asked
aliulizwa
to cast lots
kupiga kura
to determine the goat that will belong to God
ili wajue ni mbuzi gani itakuwa ya Bwana
and the one for the people for the scapegoat.
na yule ambaye ni kwa ajili ya watu ambaye ni Azazeli.
I will show you.
Nitawaonyesha.
Praise the Lord. Read verse number 9.
Mstari wa 9 inasema, na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi.
Do you see that God's intention was to get a goat for himself?
Kusudi la Bwana ni kupata mbuzi kwa ajili yake.
That is how much God could over that time
Hivyo ndivyo vile Mungu angeweza kutoa wakati ule kupata mbuzi ambaye atapeana
to get goat that he will give to be a sin offering.
iwe sadaka ya dhambi.
And that goat was to be killed.
Na hiyo mbuzi ilikuwa inachinjwa.
I wish you will get these scriptures properly.
Laiti ungepata maandiko haya vizuri, mtu aseme amina.
Somebody say amen. What about the next goat?
Bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana.
So that one should not die.
Hiyo haikuwa inafaa kufa.
Somebody say amen. So the first goat
Ili mbuzi wa kwanza
which fell to the Lord.
ambaye iliangukiwa na kura ya kwamba inakuwa ya Bwana.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Read verse number 10. Or
Mstari wa 10 nasema, bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli.
verse number 20 says what?
Mstari wa 20 inasema, naye akisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu Atamleta yule mbuzi aliye hai.
Verse number 21.
Na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli.
Can you imagine that kind of atrocity?
Kakumbuka matendo kama hayo.
That is atrocity.
Hiyo ni kama dhulma.
Atrocity.
Ilikuwa kama dhulma.
Taking the living goat.
Kuchukua yule mbuzi aliye hai.
And Aaron instructed
Na Haruni akapewa maagizo
to lay his hands on the head of this goat
awekelee mikono yake miwili juu ya kichwa cha mbuzi huyu na kukiri
and confess the sins of the Israelites
dhambi ya wana wa Israeli
and laid on the head of the goat.
Na kuweka kwenye kichwa cha yule mbuzi.
Listen, children of God.
Sikizeni wana wa Mungu.
All animals
Wanyama wote hawana dhambi.
are sinless. Listen.
Sikiza.
There is no animal who has ever committed gayism.
Hakuna mnyama ambaye amefanya ushoga.
There is no animal that has ever married the same gender.
Hakuna mnyama ambaye ameoa wa jinsia moja.
Animal does not commit sexual immorality.
Wanyama hawafanyi uzinzi.
Animal does not gossip.
Wanyama hawafanyi fitina.
Animal does not steal.
Wanyama hawaibi.
Animal does not talk evil against one another.
Wanyama hawaongei maovu moja kwa mwingine.
Have you ever seen an he-goat seducing he-goat?
Je, umewahi mbuzi wa kiume akiweza kufanyia dhuluma mbuzi mwingine wa kiume?
A she cow
Umeona ng'ombe wa kike
marrying same gender?
akioa ng'ombe mwingine wa jinsia sawa? Haijawahi kufanyika.
Now listen.
Sikiza sasa.
Two goats that the Bible spoke about here
Mbuzi wawili ambao Biblia imeongea kuhusu
represent two personalities of Jesus Christ.
Inawashiria utu mbili ya Kristo Yesu.
Jesus, the Son of God,
Yesu mwana wa Mungu
and Jesus, the Son of Man.
na Yesu mwana wa Adamu.
In human level,
Katika kiwango cha mwanadamu, jina la Bwana lipewe sifa.
praise be the name of the Lord. Jesus was to be accused.
Yesu alikuwa ashtakiwe.
The sin of all world
Dhambi za dunia yote
was laid on his head.
iliwekwa juu ya kichwa chake.
That is why the night he was arrested
Ndiposa usiku ambao alishikwa
and taken to Caiaphas' palace,
na akapelekwa kwa Kaifa,
in that house of Caiaphas,
katika ile nyumba ya yule kuhani,
they started condemning him and accusing him.
walianza kumstaki.
And one of them asked him,
Mmoja akamuuliza,
will you not say anything
je, hautasema chochote
to defend yourself from this accusation?
kuweza kujitetea kwa mashtaka haya?
Like a goat, he did not speak.
Kama mbuzi hakuongea.
Listen, brethren, you will never, never find a reason
Sikizeni wapendwa, hautawahi kupata sababu
to escape the judgment
kuweza kutoka kwa hukumu
if you are not going to take advantage
kama hautachukua
of this free salvation prepared by God himself,
wokovu huu wa kweli ambayo imeandaliwa na Mungu mwenyewe, ambayo Mungu mwenyewe ametupatia.
given by God himself to us. It is by his grace.
Ni kwa neema yake, sio kwa sababu ya matendo yetu.
It is not out of our works. We are saved.
Tunaokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
We are saved by God's grace.
Tumeokolewa kwa neema ya Mungu.
Somebody say, by God's grace.
Sema kwa neema ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now listen.
Sikiza sasa.
So verse number 21 says what?
Mstari wa 21 inasema nini?
Aaron
Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai,
both ends, right and left.
mkono wa kulia na kushoto.
Hallelujah.
Haleluya.
Both ends, right and left.
Mikono miwili kulia na kushoto.
When Jesus died at the cross of Calvary,
Yesu alipokufa katika msalaba wa Kalvari,
he was accused with two sinners,
aliweza kushtakiwa na wale ambao wezi wawili, wafungwa wawili, mmoja katika upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto.
two criminals, one at the right side, the other one, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Two criminals.
Wafungwa wawili.
He was condemned with the criminals,
Alihukumiwa na watu ambaye walikuwa watenda dhambi waovu, ingawaje hakutenda dhambi.
though he did not sin. I normally say this in the book of Hebrews 2:3.
Huwa ninasema hivi katika Waebrania 2:3
It says, how shall we escape?
inasema tunawezaje kuepa ama kuokokea?
Tutawezaje kuepuka?
Tutawezaje kuepuka?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How shall we escape
Tutawezaje kuepuka
this great judgment
hukumu huku
if we do not consider,
tusipochukulia maanani, tusipojali
tusipojali, the great salvation
wokovu kuu ambayo imepeanwa kwetu?
that is given to us? Let me talk to you, brethren, today.
Acha niwaongeleshe wapendwa leo.
That time of jumping up and down, committing sin and coming back to Jesus,
Wakati ule ya kuruka juu chini, ya kufanya dhambi na kurudi kwa Yesu, hakuna nafasi.
there is no room. And for you to know the seriousness of this matter,
Na ili ujue jinsi ya kumaanisha kwa neno hili, Mungu anachukia dhambi.
God hates sin. That is why he made a tunic from the skin
Ndiposa alifanya mavazi kutoka kwa ngozi kwa muda ili kufunika Adamu, kwa sababu Mungu hataki kuona dhambi.
temporarily to cover Adam, because God doesn't want any moment that you walk with sin,
Wakati wowote ambayo unatembea na dhambi,
you live a life, a miserable life, a terrible life.
unaishi maisha mbaya, maisha ya duni, unang'ang'ana sana.
You struggle a lot. Listen, don't think you will pay something,
Sikiza, usifikirie utalipa kitu ama idadi fulani
a certain amount, or you'll give an offering
ama utatoa sadaka ya aina yoyote ili ya kwanza kujitetea ama kujitakaza.
of any kind to justify yourself or to sanctify yourself. If there is a preacher who preaches to you that you can give a land
Kama kuna mhubiri ambaye anakuhubiria ya kwamba unaweza toa mwanakondoo, au unaweza toa shamba, samahani, ama pesa nzuri ili Mungu akusamehe.
or good money so that God can forgive you. Listen, God did not look for the money
Sikiza, Mungu hakutafuta pesa
when he was covering Adam.
wakati alikuwa anafunika Adamu.
He looked for the living animal
Alitafuta mnyama aliye hai na akamwaga damu, kwa sababu ni kupitia damu tu ndio tunasamehewa.
and shed the blood, because it is only through the blood the atonement is made. Am I talking to anybody?
Sijui inaongelesha mtu, sijui inaongelesha mtu.
Am I talking to anybody? Tell your neighbor, this is a mature gospel.
Ambia hii ndio injili ambayo imekomaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I said from the word go,
Nilisema tangia mwanzo sitakuongelesha jinsi ya kupata pesa, shamba, mali ama baraka ya mali.
I'll not talk to you of how to get money, cars, land, properties, material blessings. I'll not talk about that prosperity.
Sitaongea kuhusu ufanisi.
I will talk about the prosperity of your soul.
Nitaongea kuhusu ufanisi wa nafsi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Are you still there with me?
Je, bado uko pamoja nami?
Hello?
Halo.
So this one goat
Mbuzi moja
that fell for scapegoat,
ambayo ilikuwa ya Azazeli,
Aaron is instructed
Haruni akaagizwa
to lay his both hands
awekelee mikono yake miwili
and accuse him.
na kuweza kuishtaki.
Konde Adam na Aaron eunekyik oeng
Haruni anawekelea mikono yake miwili juu ya kichwa cha mbuzi
akotam ng'ororiet kweli kweli
na akashtaki kusema dhambi zote ziko kwa mbuzi.
kole ng'ororiani ko kesesiot omo ng'ororiani ko setaniat chorindet namba agenge,
Anasema huyu mbuzi anafanya uzinzi, huyu mbuzi ni mwizi,
ng'ororiani ko ya kabisa kikobut konyin,
huyu mbuzi ameharibu nyumba yake,
ng'ororiani kotam kowekyin kut boyot,
huyu mbuzi anaongelesha mzee vibaya,
ng'ororiani ko kiburburen kaniset,
huyu mbuzi ameharibu kanisa,
ng'ororiani kochome kesesnotet marue ko.
huyu mbuzi halali kwa nyumba, anafanya uzinzi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kole yekakitam ng'ororiet komie
Akimaliza kumwekelea dhambi zote juu ya mbuzi,
ako tonondos kipkesesinik en taban
na wale wazinzi wote wanasimama kando wakiangalia, wakisikia yule mbuzi akishtakiwa,
kose kitome artet ako icheket cheyoe.
na ni wao wanatenda.
Tonondos chebitina en taban kose ine kelen kibitina artani
Wale wa fitina wanasimama wanasikia,
ako mamwoe artet bitina ng'wan mamwoe.
na mbuzi hasemi umbea ama fitina.
Andi katononso chebitinaek tugul chebo Israel tugul ak ng'wony.
Lakini wale wote ambao wanafanya umbea kule Israeli wamesimama wanaangalia, wanasikia wakiekelea lawama juu ya mbuzi.
Kose kitome artet. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kole akecheng any chito neng'om
Na wanatafuta mtu ambaye ni makini sana ili ashike mbuzi.
sikonam artet any. Kakikesi tengekwokik tugul chebo Israel.
Wameweka dhambi zote na uovu ya wana wa Israeli, wanampeleka kule msituni, wanampeleka jangwani, jangwani ama nyikani, nyikani.
Keket kwo osnet. Surkwen wilderness. Surkwen nyikani sio wilderness. Surkwen baketorta kobet en osnet
Wanaenda wanamsukuma apotee ili aweze kuliwa na wanyama, ili akufe pale, achukue dhambi.
sikwam tiong'ikab timin kome kobet en oloton koib tengekwokik tugul kowek Israeli
Waisraeli wanarudi na wanapiga makofi na wanasema tumepewa Sayuni ya bure.
akobirote eunek akobore kikekonech Sayoni nebo buch. But the goat,
Lakini kondoo,
innocent animal,
mnyama asiye na hatia, anashtakiwa na anapelekwa nyikani
is accused and taken to the wilderness to be destroyed by predators
ili kuweza kuumizwa na wanyama, asionekane tena.
and never to be seen again. The Bible says he bore our sins.
Biblia inasema alibeba maovu yetu,
He suffered in our place.
aliteseka kwa nafasi yetu.
Nobody take consideration of him.
Hakuna mtu aliyemjali,
Nobody show him pity.
hakuna aliyemhurumia.
He took our sorrow.
Alichukua huzuni zetu, aliteseka kwa nafasi yetu.
He suffered in our place. Isaiah 53 verse number 4.
Isaia 53 mstari wa 4.
I am moved when I read this one, and I'm really going to change this evening. May God have mercy on me.
Mungu aturehemu.
May God have mercy on me.
Mungu aturehemu.
I know I will not leave this place before God showed me mercy, because I feel that the judgment that is coming,
Najua sitatoka mahala hapa kabla Mungu kunionyesha rehema, kwa sababu nahisi hukumu inayokuja
it will be so painful.
itakuwa ya uchungu mno.
Can you imagine if God allowed his son
Kaweze kufikiria kama Mungu aliruhusu mwanawe kubeba dhambi zetu, lakini bado unatenda dhambi, bado unafanya usherati, bado unafanya uzinzi, bado unachukia watu, bado unapigana.
to carry our sins, but you are still sinning, you are still fornicating, you are still committing adultery, you are still hating, you are still fighting. But the sins that I talk about was laid on somebody.
Lakini dhambi ambayo unaongea kuhusu iliwekwa juu ya mwingine, aliondoa kwa ajili yako, lakini bado unashikilia yale dhambi.
He took them away for you. But you still cling to those things. Mark my words.
Ukasikie maneno yangu vizuri, hakutakuwa na rehema, hakutakuwa na rehema.
There will be no mercy. No mercy. At the cross, he says, Father, forgive them, for they don't know what they are doing.
Katika msalaba akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui kile wanafanya.
But after that cross, he is not coming in that image.
Lakini kwa hiyo msalaba hakuji katika ile sura, anarudi kama mfalme na hakimu.
He is coming back as the king and the judge. There will be no mercy seat.
Hakutakuwa na kiti cha rehema, anakuja na kiti cha hukumu, na ataweza kutawanyisha kondoo kwa mbuzi.
He is coming with the throne of judgment, and he will separate the sheep from the goats. The goats shall be on the left side, and the sheep will sit at the right side.
Kondoo wataenda mkono wa kuume na mbuzi watakaa katika mkono wa kulia. Biblia inasema katika Isaia 53 mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Kiib iman ng'wonindwekyok,
amejitwika huzuni zetu,
kondegei nyalildanyon,
lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa,
ak kiit kele kikibir.
amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Kibir Mungu ak konyalil Mungu. Kikikoten akobo tengekwokikyok,
alitibuliwa kwa maovu yetu.
ak kikoten akobo yaitwokikyok.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Ak keretab kong ko kimiten, keretab kong ne nenyonet ko kimi barakunyin.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ak en birutik
Mstari wa 6 inasema sisi zote kama kondoo tumepotea, Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi zote. Mstari wa 7 inasema alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake.
Without opening his mouth in the presence of Caiaphas, the high priest.
Kama mwanakondoo amepelekwa machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake.
He did not open his mouth.
Hakufunua kinywa chake.
He never defended himself.
Hakujitetea.
Listen, brethren.
Sikizeni wapendwa,
If you know today
kama utajua leo
that Jesus took your position,
ya kwamba Yesu alichukua nafasi yako, nataka nikuambie,
and I want to tell you, until you get into that level of understanding,
mpaka ufike kiwango hicho cha ufahamu, kujua
to know the certainty
uwe hakika na ile uzito
and the weight of what God sacrificed.
ya kile Mungu alitoa.
Listen, I want to say this.
Sikiza, nataka niseme hii, kila kitu
Anything that is not sacrificed for
ambayo haijatolewa
does not have any value.
haina dhamana yoyote.
Are you getting what I'm saying?
Je, unapata kile nasema?
Let me not lie to you.
Nisikudanganye.
There is no pastor who can stand between God and you.
Hakuna mchungaji ambaye anasimama kati yako na Mungu.
Though we want to be prayed by pastors.
Ingawaje tunataka tuombewe na wachungaji, lakini sikiza,
But listen, a pastor should be somebody who talk to you to know your God.
mchungaji ni mtu anafaa kukuongelesha umjue Mungu wako,
Not to pray for you to be protected,
sio kukuombea ulindwe,
but to teach you to know God.
lakini kukufundisha umjue Mungu.
And upon knowing God,
Na kwa kumjua Mungu unafaa kukua, kufahamu kiwango ya kile kafara ambayo Kristo alitoa kwa dhambi zako.
you should grow to understand the level of the sacrifice paid for your sins. Matobwat ole mchezoit.
Usifikirie ni mchezo.
Ama mwora komie.
Nataka niwaambie vizuri.
Ilosunot Jeiso.
Bwana asifiwe sana.
Komwa chito kole kibore raini.
Mtu kusema ninauawa leo na sina dhambi, na akakataa kufungua kinywa chake kujitetea, akasema nitanyamaza, maneno haya siyo yangu, na wafanye kitu kibaya.
Ako matinye tengek. Akoesio kong'any kutit kosorgei. Kole asise. Machachuk ng'alechu kemwoe. Tomo ayai kit neya. Kiabu taitab Jehova.
Nilitoka mbele za Bwana, sijawahi kutenda dhambi, sijawahi kufanya uzinzi, lakini kwa sababu nilikuja, nimekubali kuchukua dhambi, dhambi ya ulimwengu kwa niaba ya watu hawa.
I've never sinned. I've never committed sexual immorality. But because I came, I have accepted to take the sins of the world on behalf of these people. I will remain silent. I will not defend myself in the presence of Pilate and in the presence of High Priest Caiaphas.
Nitanyamaza, sitajitetea uweponi wa Kaifa na uweponi wa kuhani mkuu.
They pushed him to the Praetorian,
Walimsukuma kwa Pretoria,
where the palace of Pilate,
mahali
where the Pilate was.
Pilato alikuwepo.
They took him there
Walimpeleka pale na wakamshtaki na wakamwambia Pilato,
and they accused him and said to Pilate, this man deserves to die
huyu mtu anastahili kufa kwa sababu ametenda dhambi kinyume na sheria za Mungu wetu, anastahili kufa.
because he has sinned against the rules of our God. He deserves to die. And Pilate says, I will also want to hear from him.
Na Pilato akasema, hata nami nataka nisikie kutoka kwake.
Pilate was a Gentile.
Pilato alikuwa Myunani,
He was not from the God Commonwealth.
hakukuwa
He was not from Israel.
anatoka Israeli, hakujua sheria za Musa, hakujua chochote kuhusu watu wa Mungu, lakini ni watu wa Mungu wenyewe ambao walimstaki mtoto wa Mungu.
He did not know the Torah, the Bible. He knew nothing about the people of God. But it was the people of God themselves who accused the child of God. We still have people today who are still accusing Jesus Christ, even though he has taken your sins away, but you are still committing sins.
Bado tuna watu leo ambao bado wanamstaki Yesu, hata kama amechukua dhambi zetu, lakini bado unatenda dhambi na kumdharau.
Kumudharau, kumudhihaki, kumfanyia vibaya.
Akichube, akisase.
Ama Ophelia Rakisa Paloria Mekafunda Lefriend. I say this, that if God will come in that condition you are in,
Kama Mungu atakuja katika hiyo hali ambayo uko ndani yake, Baba yangu,
my Father, that is why the judgment is eternal. The judgment is eternal.
hukumu ni ya milele.
The judgment is eternal.
Hukumu ni ya milele.
The judgment is not for 500 years.
Hukumu sio ya miaka 15, sio kwa miaka 2000.
The judgment is not for 2,000 years. The judgment is not for 10,000 years.
Hukumu sio ya miaka 10,000.
The judgment is for eternal.
Hukumu ni ya milele.
If I will get time now, I will say, God, forgive me.
Kama tutapata nafasi sasa, nitamwambia Mungu nisamehe.
I take the salvation that you paid for me, and I will sin no more.
Ninachukua wokovu ambao ulilipia na sitatenda dhambi tena.
I will sin no more.
Sitatenda dhambi tena.
Oh God, oh God, oh God, oh Lord.
E Mungu, e Bwana, e Mungu, e Mungu, e Bwana.
Whoever Jesus healed in the Bible,
Popote Yesu alienda, aliwaambia msitende dhambi tena.
he commanded them never to sin no more. He commanded them never to sin no more, so that terrible things will not happen to them.
Aliwaambia wasitende dhambi tena, ili mambo mabaya zaidi isishuke.
I will sin no more from this moment, because I have suffered before.
Sitatenda dhambi tena kuanzia sasa, kwa sababu nimeteseka hapo mbeleni.
I know what the sins has done to me.
Najua kile dhambi imenifanyia.
I know what the sins has cost me.
Najua kile dhambi imenigharimu.
The sin has cost me.
Dhambi imenigharimu.
The sin has taken away my image.
Dhambi imetoa sura yangu.
The sin has destroyed me.
Dhambi imeniharibu.
Shall we continue sin no more, so that the grace will increase?
Je, tusitende dhambi tena ili neema iongezeke?
No.
Hapana.
As we have died for the sin, how can we live for sin again?
Kama vile umekufa kwa ajili ya dhambi, tutaishi aje kwa dhambi tena?
I will not live with sins.
Sitaishi kwa dhambi.
Because I have died with the Christ. I have died with the Christ, the death of the cross.
Nimekufa pamoja na alikufa kwa msalaba.
I have died with Christ and have crucified with him.
Nimekufa na Kristo kwa msalaba. Na nimesulubishwa na wewe.
And I have died the death of the cross.
Na nimekufa kifo cha msalaba.
I will not live to sin.
Sitaishi kutenda dhambi.
I die sinner.
Nilikufa kwa dhambi.
I was raised righteous.
Nilifufuliwa nikiwa mwenye haki.
And not personal righteousness, but the righteousness of my God.
Sio haki yangu binafsi, lakini ni haki ya Mungu wangu.
I have the righteousness of my God.
Nina haki ya Mungu wangu.
I appear to God.
Niko mbele za Bwana.
When I appear to God,
Takaposimama mbele za Bwana, sikizeni wapendwa, maanisha sana, kwa sababu
listen, brethren, take it serious. Because I know so many people who are offended by petty things in the church,
najua watu ambao wanakwazika kwa mambo madogo kanisani,
that you are not treated the way you are.
ya kwamba unafanyiwa, unataka.
Yani angen biik chechang chebutos akobo tuguk chemengech cheberber en kanisa.
Najua watu wengi ambao wanaanguka kwa sababu ya mambo madogo kanisani.
Ile amu makikonin ng'echeret nekemoche.
Haukupewa kiti ambao ulitaka, kwa sababu haukuwekewa nyama tano,
Amu makindeun banyek mut bakulit. Amu makatin pasta ak eut tugul.
kwa sababu mchungaji hakukusalimia na mkono mzima, kwa sababu haukuongeleshwa vizuri, ukakaa nyumbani wiki 3.
Amu making'ololun komie. Ibur en gaa wikisiek 3. Iyokwot kabisa, no nonsense.
Wewe ni mwenye dhambi kabisa.
Mami kiy nebo.
Wewe ni mtu bure.
Mengen kit nebo.
Haujui wewe ni nani.
Masikoek chitab kanisa.
Hukuokoka kuwa mtu wa kanisa.
Masikoek chitab Shem.
Sikuokoka kuwa mtu wa Shem.
Kiasikoek lakwetab Jehova.
Niliokoka nifanyike mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu.
En kainetab Jesu. Amami kit nekiayai ot agenge.
Na hakuna kitu nilifanya hata moja.
Kiayan kurset nekikuron.
Nilikubali mwito ambaye
Nekileon John.
aliniita Yohana, njoo ukae kwangu, nimechukua dhambi zako.
Nyon tebenon. Karaib tengekwokikuk tugul.
Haleluya. Yote.
Kiasis.
Nilinyamaza.
Kingebore kemwon kit kole.
Walipojaribu kuniambia kitu chochote, nikanyamaza, kwa sababu nilijua kama ungeulizwa hata ungekufa wakati ule, lakini mimi nilikubali kufa ili upate kupona.
Asis. Amun kiongen o John. Ale ndo kikitebenin ko kinyolu ime yukinye. Lakini kian anendet ame asikobit isob. Ameke biikyok iman raini kele le kochorire le ilole ile ilyonen.
Leo watu wetu eti unakohoa uko na udhaifu.
Ngot koterin loliot en sikunet, ngot koterin bitina en sikunet, ngot koterin chametabgei en kanisa, angot koterin eset en kanisa, amache achomun tatun ilole, ilole, ilole nesire eset, ilole nesire cancer, ilole nesire
Kama kuokoka kukohoa kama kukohoa inakuzuia, kama kusengenywa inakuzuia, kama malaria inakuzuia usiende kanisa, nataka nikunongonezee. Kuna siku utachomeka, uchomeke zaidi ya malaria, uchomeke zaidi ya saratani, Usichomeke zaidi ya ukimwi.
Ilole nesire bonik en kokwet.
Uchomeke zaidi ya wachawi kijijini.
Akilal, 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 amabeku lalet neilole.
Na uchomeke, na uchomeke, na uchomeke, Na haitaisha.
Lakini amwoe kongoi raini ale ngot ko kiib tugul chekikakimwa akobo ane, I am going to stand and live a holy life.
Lakini nashukuru leo kama alichukua yote iliyosemekana kwa ajili yangu, ninaenda kusimama na niishi maisha matakatifu. Haleluya.
Nyor kakitar tuyet,
Mkutano ikiisha,
komi boyot nemaneng'ung nekonyin en gaa.
kuna mume ambaye anakungoja nyumbani.
Ezekiel
Mzee Ezekiel anakungojea, ambayo sio wako.
nemaneng'ung. Kakitar tuyet en murenik,
Tukimaliza mkutano kwa wanaume, kuna Recho anakungojea mahali si mke wako na si wako.
oboe kok Recho nemaneng'ung. Ak ibore kwatil dance konyo sosiot Recho. Listen to me.
Nisikie,
If you are not going to take this matter seriously,
kama hautamaanisha kwa jambo hili.
do you know we have many pastors within Shem Ministry
Tuna wachungaji wengi katika Shem Ministry
who are really joking,
ambao wanafanya mzaha,
who think that they want to become preachers so that they can buy a car like Bishop?
ambao wanaona wanataka kuwa wahubiri wanunue magari kama askofu.
Listen from me myself.
Nisikize kutoka kwangu mimi mwenyewe.
I am ready personally to forfeit everything
Mimi niko tayari kuacha kila kitu
for the sake of the kingdom.
kwa ajili ya ufalme.
I decided,
Niliamua
because Shem TV was giving me problem,
kwa sababu runinga ya Shem ilikuwa inanipa shida.
I lay down.
Niliweka chini.
I decided my position as bishop,
Nikaamua nafasi yangu kama askofu ilikuwa inanipa shida.
it was giving me problems. I delegate everything to these men who are here.
Nikapeana kila kitu kwa hao watu walio hapa.
I don't follow them in their churches.
Siwafuati kwa makanisa zao.
I live in Nakuru.
Ninaishi Nakuru.
If they want to corrupt these people,
Kama wanataka kufanya
if they want to use gimmicks and styles
kama wanataka kutumia styles na nini na ile utapeli ili wapate pesa, wacha wavae mavazi mazuri, lakini wajue hivi, yule ambaye alishtakiwa hakuongea kuweza kujitetea hata sekunde moja.
and conmanship so that they can get money, let them put on good clothes, but let them know this, that the one who was accused never spoke to defend himself even a single second. He never. He kept quiet and he esteemed the cross and he rejoiced seeing the cross that he was going to suffer to take all human sins upon himself and nail them to the cross.
Hakuwahi. Alinyamaza na akaweza kuinua msalaba na akafurahi akiona msalaba ambaye alikuwa anaenda kuteseka, kuchukua dhambi zote za wanadamu juu yake na akaigongomea msalabani.
He nailed them to the cross
Alizigongomea msalabani na akaitoa
and delete all evil written ordinance that was against us.
uovu wote iliyokuwa imeandikwa, iliyokuwa kinyume chetu.
Tell me today, how shall we escape
Niambie leo, tunawezaje kuponea hukumu hii kama hatutaogopa?
this kind of judgment if we shall not be afraid?
Hey.
We are not preaching for money.
Hatuhubiri kwa pesa,
We are not preaching for cars.
hatuhubiri kwa sababu ya magari.
I know many pastors who want to get donors to build big buildings, monumental buildings, cities, businesses, in the name of supporting the ministry.
Najua wachungaji wengi ambao wanataka kupata ufadhili, kujenga majengo makubwa, majengo makubwa, miti, biashara, kwa jina ya kusimama na huduma.
Listen, the ministry of Christ is not paid with money.
Sikia, huduma ya Kristo hailipwi na pesa, ililipwa na damu, ililipwa na damu, ililipwa na damu.
It is paid by the blood. It is paid by the blood. It is paid by the blood. Somebody shout and say blood.
Sema damu. Haleluya.
It's not about money.
Sio kuhusu pesa, ni kuhusu damu.
It is about the blood. When Jesus died, he poured his blood, and the blood was spilled out.
Yesu alipokufa alimimina damu yake na damu ikaweza kumwagika, ilimwagika na ikaanguka kwetu.
It was spilled out, and it fell on us. And now we carry the blood.
Sasa tunabeba damu.
When God sees us, he sees the blood of his son.
Mungu anapotuona anaona damu ya mwanawe, mwana ambaye hakujitetea, na mwana ambaye hakunena.
The son who never defended himself. The son who never spoke. And God says, I will have destroyed you, but because I see the blood of my son,
Na Mungu akasema, ningekuangamiza, lakini kwa sababu naona damu ya mwanangu sitakuua.
I will not kill you. Listen, my brother, you have no advantage in this.
Sikia ndugu yangu, hauna tunuku katika Hii hauna mambo mazuri, ni damu ya Yesu ambayo inakuhifadhi.
You have no good things you've done. It is the blood that is preserving you. God says, when I see the blood, I will pass by you.
Mungu anasema nitakapoona damu nitakupita.
When I see blood, I will pass over your life.
Nikiona damu nitapita juu ya maisha yako na nitachukua hukumu mahali kwingine.
And I will take judgment somewhere else. Listen to me.
Nisikize,
Blood of Jesus
damu ya Yesu
is so precious.
ni ya dhamana sana. Haleluya.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
And I want to remind you again today, ministers of the gospel.
Nataka niwakumbushe wale wachungaji wahudumu wa Injili, kama leo
If today things will be rewind back,
mambo yatarudishwa nyuma,
if today we shall be taken to the days of the apostle,
kama leo tutarudishwa katika nyakati za mitume.
no one of us here will want to become a preacher.
Hakuna mmoja wetu hapa angetaka kuwa mhubiri.
I'm telling you the truth.
Ninawaambia ukweli.
We have a lot of liberty.
Tuna uhuru mwingi, tuna wakati mwingi, tuna uhuru mwingi kufanya kile tunataka.
We have a lot of free time. We have a lot of freedom to do whatever we want. You rebel today from one ministry, you go outside there, you start another one.
Unatubu leo kwa huduma moja, kesho unaenda kufanya kile.
Listen, there was no luxury in the days of the apostle because they never have time even to smile.
Sikiza, hakukuwa na hiyo hali kwa nyakati za mitume, kwa sababu hawakuwahi pata muda ya kutabasamu.
It was pain and suffering.
Ilikuwa uchungu na mateso.
And Paul says, I was called for this.
Na Paulo akasema, niliitwa kwa ajili ya hii, kuwa mfungwa pamoja, mtumwa pamoja wa Kristo Yesu.
Bond servant, bond servant of our Lord Jesus Christ, the prisoner of the Lord.
Yule mfungwa wa Kristo
He never got break.
hakupata nafasi.
He was always in the chains.
Kila wakati alikuwa katika ufungwa, na akasema nateseka kwa Bwana ambaye amefungwa.
And he said, you are servant in the Lord who is in chain. I encourage you again, and this time I speak in tears, that my brethren, be strong in the Lord and do not give yourself, do not give yourself to the fears that is spread by the enemies of Christ.
Ninakutia moyo na wakati huu nakunenea ya kwamba wapendwa, uwe na nguvu katika Bwana na kuendelea. Usijipeane, usiogope kwa mambo ya maadui wa Kristo, lakini uwe na nguvu, kwa sababu lazima
But be strong and be strong, because we must receive this kingdom through sufferings.
tupate
This gospel in Kenya is a false gospel.
injili ambayo iko katika taifa la Kenya tuna injili ambayo ni ya uongo, injili ya uongo, ya uongo, ya uongo, kwa sababu tunaanzisha kanisa ili tupate pesa kujenga nyumba yako, kuweza kusomesha watoto.
We have a lot of false gospel in Kenya. False gospel. False, false, false. Because we start a church so that you can get money to build your own house, to educate your children. In the days of the apostle, there was no luxury.
Kwa nyakati za mitume hakukuwa na utele,
And that day is coming now.
na siku hiyo inakuja sasa.
I pray, God, bring persecution for the church again.
Ninaomba Mungu ulete mateso kwa kanisa tena, lete mateso kwa kanisa tena, lete mateso kwa kanisa tena.
Bring persecution for the church again. Bring persecution for the church again. Let your children,
Watoto wako, hey,
let through children of God.
watoto wa kweli wa Mungu.
Gold is tested by fire.
Dhahabu inajaribiwa kwa moto.
2 Timothy 2,
Timotheo wa pili 2 mstari wa 19, na inasema
verse 19. And it says, the foundation of the Lord remains, that God knows his own.
msingi wa Bwana inabaki. Mungu anajua walio wake.
God knows
Mungu anajua
his own.
walio wake.
And says, in the house, in the great house,
Nasema katika nyumba kuu,
there is no vessels and gold,
hiyo vyombo tu
but also for clay and woods.
ya dhahabu na fedha, lakini kuna ya mbao, kuna ya udongo.
Others for the shame.
Ingine ni ya udongo, mengine ni ya aibu, na mengine ni ya kazi ya heshima.
Can you read verse number 21?
Help us.
21 nianzie 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo. Vingine ni vina heshima, vingine havina. Mstari wa 21 inasema, basi ikiwa mtu amejitakaza kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kutengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 21 says, for the good, if someone
Mstari, kama mtu atajitenga na kujitakaza
will sanctify himself from all that,
kwa hayo yote,
will be ready
atakuwa tayari kuwa chombo.
to be a vessel. Listen, let me ask you today,
Wacha nikuulize leo,
how much do you want to give?
ni idadi gani unataka kutoa ama kiwango gani?
How far do you want to go?
Ni umbali gani unataka kwenda?
Because the distance you will go
Kwa sababu umbali utakapokwenda
will be determined by your sacrifice.
itaamuliwa na kujitoa kwako.
How great do you want to be?
Ni ukuu gani unataka kuwa?
It will be determined by your sacrifice.
Itaamuliwa na vile unatoa, unajitoa.
Kokas anene?
Mumenisikia vizuri?
Kokas komie?
Mumesikia vizuri?
Kole tian kit nemoche iku
Unachotaka ni kuu kiasi gani
kotilu korosiot neikoitoi.
inaamuliwa na kile unatoa.
Losunot Jeiso.
Bwana asifiwe.
Kot ko kanisa nengetinye keldo kelen
Kama ni kanisa ukikanyagwa mguu tu,
nan amwaun, ngot ko ibo chebendi kipsengwet
acha nikwambie, kama wewe ni wa wale ambao wanaenda mbinguni
ako chesoptos, isib ichoboke nguni.
na ni wa kupona, uwe tayari sasa.
Marahisi.
Sio rahisi,
Lakini chumi reyu nekerabai kwondo sinyone tuyet
lakini unapiga kofi mke ndio ukuje mkutano,
sinyoketien ak ketwalen reyu.
ndio tukuje tuimbe tukirukaruka.
Pastor chumi reyu
Wachungaji walio hapa
che loo komaotenchi chito kole koker karing'ung konyone sikikochi sadaka
ambao wengi wanakutabiria, nimeona gari yako ikikuja ndio upeane sadaka ili akule dhabihu.
sikwam sacrifice. Aminye nguni lakini iliponi inyendet sacrifice nesire chon iome nguni.
Kula saa hii, kuna ile utatoa zaidi ya kile unakula sasa hivi.
Aminye 10,000, 20,000 ame.
Kula 10,000, 20,000.
Amun angen pastaekab Shem.
Najua wachungaji wa Shem, ninajua wengi.
Angen chechang. Makele yote kanisosiek amun moche kome akobo sobonwekab biik.
Sio kwa sababu anafungua makanisa kwa sababu anataka kukufa kwa sababu ya nafsi ya watu.
Yotote kanisosiek amun
Anafungua makanisa
ngekas tuguk chekikoyai Bishop Ng'etich komuche kobwa biik alak ot kanisa.
kwa sababu anajua wakisikia kila Askofu Ngetich amefanya watakuja kwa kanisa.
Ako yekabwa kanisa konemu sadaka, kwal ngoriet amdoindet ak kwendot nia majestic.
Na wakikuja wanatoa sadaka. Mchungaji anafungua nguo, ananunua nguo na anatembea.
My friend, my friend, mengen amune satonone raini.
Rafiki yangu, haujui ni kwa nini nasimama hapa.
Kirame mosobe.
Nimekufa, sina uhai.
Motinye mat kwondab chito okot agenge.
Sina moto na mke wa mtu yeyote.
Kiame!
Nilikufa.
Iamdoi ak ikere tibikab biik, tibikab biik kanisa.
Unahubiri na unaona mabinti za watu kwa kanisa, unawaona.
Imoe itu nebo Jane, imoe itu nebo Ruth, imoe itu nebo Elizabeth.
Unataka kuoa wa Jane, unataka kuoa wa Elizabeth.
Yani koipangan tibik 26 silewenen agenge.
Umepanga wasichana 26 ndio uchague moja.
My friend, amache amwou raini akwo chobot asale Mungu ker kanisosiek chombo makoraekab Shem.
Nataka nikuambie leo, na niko tayari. Niombe niambie Mungu, funga makanisa yote ya wakora kwa Shem.
Ker! Mayoe biashara en reyu.
Sifanyi biashara.
Kiamete anendet lembeita.
Mimi mwenyewe niliacha ukora.
Kiame akot mpaka konyun ko kirame.
Nimekufa hata kwa nyumba yangu nimekufa.
Makose totinye kiy.
Hata nahisi sina chochote.
Noru kemo komomi kiy nobwote ate takial koron.
Nikilala usiku sikumbuki chochote nataka kununua kesho.
Akose ale mokere koron.
Naona ni kama sitaona kesho.
Ko nang'et ak aker betunoton.
Nikiamka na nione hiyo siku, namwambia Mungu, ulitaka nifanye nini leo?
Aleini Mungu kemoche sait ne raini. Maru arire kemo.
Silali nalia usiku.
Simi reyu, imi taban yuno.
Ili ukue hapa, uwe pale kando,
Kokechop kipkubuit
ukiwa umetengeneza
nenome cheptuoik ak iomishei.
kitu ya kushika, mtego ya kushika njiwa.
Ngele pastaek alak ot chebo kanisosiek alak kolaumenon kere uon ane amache sareben, kiachobe television sareben kechirek.
Wachungaji wengine wananilaumu ni kana kwamba nataka kuwanyang'anya kondoo.
Okas maborchinigei kiy.
Sing'ang'anii chochote.
Angot ko kisis
Ama alinyamaza
amale Mungu sorwo kole name amache amwa mo rahisi.
na hakusema Baba niokoe, alisema nikufe. Nataka nikwambie sio rahisi.
Ame machundo ama chito man neng'olse man obit chundo ne
Hata nikikufa,
kalya mebwat ile inanyalil akot kenyisiek 100 ak abaibaitu koikeny yoker inendet yeking'any inendet kekerkeit.
kwa nini usikumbuke? Wacha niteseke hata miaka 100 na nifurahi milele nikimwona yeye atakapofunuliwa, nifanane na yeye.
Do you not consider that?
Je, haufikirii kuhusu hiyo?
Do you not consider that?
Haujali kuhusu hiyo?
Do you not consider that?
Haujali kuhusu hiyo?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is bikyok.
Watu wetu,
Arorie kutit barak rire muguleldo.
ninacheka juu.
Losunot Jesu.
Bwana asifiwe.
Ne nemwoe biik akobo echek?
Watu wanasema nini kutuhusu?
Ne terchinetab inye ak Misirindet?
Utofauti yako na mwenye ako kwa dhambi ni gani?
Ne neng'ololen inye sorunet?
Ni nini naongea wokovu kwako?
Because the blood that was at the doorpost
Kwa sababu damu ambayo ilikuwa kwenye miimo ya milango katika manyumba ilikuwa inanena kuhifadhiwa kwa watu walio ndani.
in the houses was speaking preservation for the people who were inside. And I want to say today, what is there for you?
Na ninataka niseme leo, ni nini kiko kwa ajili yako?
I'm very happy that the church is spreading.
Mimi nina furaha ya kwamba kanisa inaongezeka, lakini hiyo ni aina gani ya kanisa?
But what kind of church is that? Because if it is this church
Kwa sababu kama ni hii kanisa
that someone, God himself, took his lamb.
ambao mtu Mungu mwenyewe alichukua mwanakondoo wake,
I believe there is a place in the Bible it says, and John said, behold, the Lamb of God who will take away the sins of the world.
na Yohana alisema, tazama mwanakondoo wa Mungu aondoae dhambi za dunia. Kiza
Repentance, prayer, fasting cannot take away your sins.
toba, maombi ya toba, kufunga na kuomba haiwezi kuondoa dhambi zako.
It is the Lamb himself who took away the sins.
Ni mwana kondoo mwenyewe aliyeondoa dhambi.
Therefore,
Sasa hivyo, Bwana asifiwe.
praise the Lord, you should not live your life.
Hufai kupeana maisha yako,
You should hand over your life to him
unafaa kupeana maisha yako kwake aliyekufa kwa nafasi yako, ili kwamba atakupa neema
who died in your place, so that he will give you grace to live according to his plan.
kuishi kulingana na mipango yake.
But why do you complain?
Kwa nini unalalamika?
Why do you murmur?
Kwa nini unanungunika?
It is because your life is not in Christ Jesus.
Ni kwa sababu maisha yako haiko ndani ya Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's read the book of 2 Corinthians chapter number 5, verse number 18, 19, and 20, 21 for us.
Inasema, lakini vyote pia vyatoka na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
That God was in Christ,
Mungu alikuwa ndani ya Kristo
reconciling the world to himself.
akiupatanisha ulimwengu kwake yeye.
Can you imagine?
Kumbuka, kaweze kufikiria, Mungu alikuwa ndani ya Kristo
God was in Christ, reconciling the world
akiupatanisha ulimwengu kwake mwenyewe,
to himself. To himself.
kwake mwenyewe.
Do you see the work of Christ?
Unaona kazi ya Kristo?
Ngotwamde kwa sadaka yangu mami logoiwek.
Kama mnahubiri kwa ajili ya sadaka na nini, wacha niinue mkono wangu wa kulia.
Ako nana chulonyu nebo tai. Mabure lembechwet en ministry ni.
Hakuna muongo atakaa kwa hii huduma.
Mabure kesesiot, mabure makorayat, mabure.
Hakuna mkora, hakuna mzinzi.
Wendi nyosin kityo kele kokomanda biikchik 56.
Ataenda, utasikia ameenda. Ametoka na watu wake 56 ambao wanafanana na vichwa vyake na masikio yake.
Chekerkei tugul ak itikwak, kerkei metoek. Matebi en yu.
Hata kaa hapa.
Inamwok iman, kiarukutkei betusiek 40 konyil chechang.
Wacha niwaambie ukweli. Nilifunga siku 40 mara nyingi na sikuwa nafunga nipate kanisa, nilikuwa natoa uzinzi.
Ako kimarukutekei asich kaniset, kiarukutekei kostokei tengekto nekibo kesesnotet. Kostokei yoityet tugul.
Ubaya wote uondoke kwangu.
Kiayan nyalilda nebo maat.
Nilikubali mateso nikitafuta uso wa Bwana.
Acheng'e toiku dhahabu, toborchinigei tomo aiku nekesinotkei. Atesetai ametoi tuguk chechang kila betut.
Bado ninaendelea kuacha vitu vingi.
Kiakere nan korosich asich tugun kole konama.
Nilikuwa naona ni kama napata vitu kidogo.
Koraal mbaret en yon alen chemenge chemenge chemenge.
Nimenunua shamba pale, nimenunua nini.
Komutan Jehova kotini.
Mungu akanipeleka kotini.
Koyok korot age.
Akatuma mwingine na akanistaki.
Akostakan ako kiyochan 200,000 kewelel koik 1.8 million
Ilikuwa 200,000. Ikakuwa milioni 1.8 kule kotini.
en kotini.
Hauna mtu, acha nikwambie.
Alen mengen. Metinye chi ngotko menam sobeng'ung yon tamikose amwoe koik neng'ung.
Hauna yeyote. Usiposhika maisha yako ikuwe yako.
Amamwou ra ngot imoche isob isob en tuiyon.
Nataka nikwambie, kama unataka kupona, pona kwa mkutano huu.
Ako ngot ibete ibete amache acherin kabisa kou werinyun, acherin kou cheptanyun, acherin kou chi nemoche kosob.
Kama unapotea, potea hapa. Ninakuongelesha kama mtoto wako, nakuongelesha kama mtoto wangu.
Losunot Jesu.
Bwana asifiwe.
Bokirwokwon.
Mpaka nikapelekwa kotini.
Keyache rabinik chechang.
Nikaitishwa pesa nyingi.
Akaman bakoit uyan.
Nikaongea mpaka mahali.
Omotinye. Kele ande ng'weny deposit.
Nikaambiwa nilipe nusu kwanza.
Kele nde ng'weny 200 korok.
200 kwanza.
Atinye ano?
Nilikuwa nayo wapi?
Amanda nyokoker.
Nikatoka nikaangalia,
Ako nan amwowok, asobe sobet nebo tililindo.
na niwaambie, ninaishi maisha ya utakatifu.
Kwayobu Tanzania.
Nilitoka Tanzania, ninahubiri utakatifu.
Amdoi tililindo. Kerkei koyak ne ak ne.
Iwe nini na nini ifanyike.
Kwayobu Kwale.
Nilitoka Kwale, ninahubiri utakatifu.
Amdoi tililindo. Kechomwon keleon ikere bishopisiek oamdoi tugul.
Nikanongonezewa. Nikaambiwa, unaona hao maaskofu mnahubiri pamoja.
Kwakwong kityo.
Nilishangaa.
Konyo kwondo agenge akolenchon daddy, karanai mfuasi neng'ung ngandan abo kanisanin.
Mwanamke mmoja akaja na akaniambia, dadi, nikuwe mfuasi wako kwa sababu niko kwa kanisa ingine.
Kole kekasan yon kowoch anyulikei ng'weny.
Akasema, ulisikia nikipiga nduru na kugagaa chini?
Kole kaker ale kirang'algei kenyisiek 21 ami kanisa amoendi kipsengwet.
Niliona nimeteseka miaka 21 niko kwa kanisa na siendi mbinguni.
Kole ami chito nekeboe agenge en ichechu amiten gaa.
Akasema kuna mtu nina urafiki na yeye.
Alen ng'o?
Nikamuuliza nani?
Kole anyoiwon kat lakini kikebai ak bishop kong'ete.
Akasema unisamee, nimekuwa na urafiki na askofu tangu. God have mercy.
Ale kongen boyondong'ung?
Nikamuuliza, na mume wako anajua?
Kole koromwochi.
Akasema nimemwambia.
Ale koyai ne?
Akafanya nini?
Kole konyo nyokonyor bishop
Alienda kumwona askofu na wakasikizana na askofu, wakamaliza hiyo maneno.
akochomyo ak bishop. Kotar ng'alechoton lakini kamoche ang'ong'u ra tugul.
Lakini nilitaka nikufunulie yote leo.
Kole kokitunon buch arawek 3 kityo kinam ak bishop.
Wakati niliolewa tu miezi 3 tukaanza urafiki na askofu. Jehova.
Matikong'alin kanisosiek chon kitech biik chekororon nea.
Makanisa yenye watu wamejenga nzuri nzuri, ni rahisi mtu kujificha ndani kwa sababu hawezi bomoa.
Yon any koile rahisi ketektaengei amu makobutokse. Ngele yon kaketech kaniset korok ak kial karisiek ak kial basisiek komabutokse ondekeseseni kobwone biik chemakongen kit netesetai en yotet.
Wakati kanisa imejengwa na imetengenezwa, hata ukifanya uzinzi watu watakuja wenye hawajui nini inaendelea.
Ko ngoit kochute ng'weny en tamirmirieng'ung.
Wakiingia wanaingia chini ya roho yako, unawaweka kwenye kabati, unawaweka chini, unawaweka chini ya utukufu wako, kwa sababu watu hawawezi enda zaidi ya mchungaji wao.
Yon kait inde kabat, ichokte kabatit nebo torornateng'ung amu masire biik pastandenywany. Kaikas? Yon kakomurit pasta ireyu ak kesesnotet
Mchungaji akichafua hapa na uzinzi, akifanya mambo mabaya, wote wanakuja kuingia chini yake, kunyenyekea kwake, na hawajali,
koyai tuguk chesomis, ko biik chebwone konyokochute submission. Amamoken kiy. Amwa kole amun kikoyan ichek kimas ichek.
kwa sababu wamekubali kupotoshwa.
Ko kibokokyi Jehova ichek tamirmirietab kamaset situn kirwokyi.
Mungu amewaachia roho ya upotofu ili wakuje wahukumiwe.
Makirwokwon ane, amoche okasan nguni.
Sitahukumiwa mimi, sikiza.
Kamwa ale abeti kit age tugul
Nasema nitapoteza kila kitu kwa ajili ya uzima wa milele.
akobo sobondab koikeny. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is why I'm saying
Ndiposa ninasema
the days of the apostles
siku za mitume inarudi
is coming back, and it is going to shift, shift, shift.
na inaenda kubadilisha, kuweza kuchunga, chunga, inaenda kuchunga.
It is going to shift. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Makapi na ngano
Ngano ak meterteret
zinaenda kutengwa. Metete.
metete. Samahani.
Ilosunot Jesu.
Bwana asifiwe.
Kole nyone kipchuchuket
Kichungi kinakuja na upepo mkali na itatawanyisha ngano na makapi.
ak koristo neng'wan ak kobesio metetek ak nganuk en lasima.
Asifiwe.
Do you understand the cost of salvation?
Je, unaelewa gharama ya wokovu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Listen.
Sikiza.
He kept quiet.
Alinyamaza.
He remained silent.
Alibaki akiwa amenyamaza.
This time is coming.
Wakati huu anapokuja hata nyamaza.
He is not silent. The Bible says the sword of fire is in his mouth to judge and condemn
Biblia inasema upanga wa moto iko kwenye kinywa chake kuhukumu na kuangamiza wote wale ambao majina yao haijaandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo.
all those whom their names is not written in the book of the Lamb. Raise up your right hand.
Inua mkono wako wa kulia.
Close your eyes.
Kanapte eung'ung nebo tai ak iker konyekuk.
Ask yourself,
Jiulize,
if today,
ngot ko raini
what is the purpose of you living?
kusudi lako la kuishi ni gani?
Because if we are living for money, there are some who have a lot of money and they have already gone.
Kwa sababu kama tunaishi kwa sababu ya pesa, kuna wale walikuwa na pesa nyingi lakini hawapo.
If we are living to become bishops, there are some archbishops who are in the graves.
Kama unaishi kuwa askofu mkuu, kuna maaskofu wakuu wengi ambao hawaishi leo.
As you raise up your hand,
Unapoinua mkono wako wa kulia, muulize Bwana, Baba,
ask Lord, Father, how do you consider me?
unanionaje?
Have mercy.
Unirehemu.
I want to give you that chance to speak to God.
Nataka nikupe fursa hiyo kunena na Bwana.
Speak to God.
Nena na Bwana.
Speak to God.
Nena na Bwana.
Those who want to give their life to Christ,
Wale wanataka kupeana maisha yao kwa Kristo, chukua hatua na uje hapa mbele.
take a step and come here. Take a step and come here in front.
Chukua hatua, njoo hapa mbele.
Memache iwekyigei Jehova chebo manit.
Mwenye unataka kurudi kwa Mungu kwa kweli.
Ma mchezo en ng'alechu kang'alalen.
Maneno nimeongea si ya mchezo.
Ngot imache ibur buch iku ne ko sauring'ung, lakini kakas ale kako Jehova boroindo raini.
Kama unataka kubaki bure hivyo, Mungu amepeana nafasi leo.
Ketile mugulelwekyok.
Ukate kauli kwa moyo wako.
Kesikun en kainetab Jesu.
Tuokoke kwa jina la Yesu.
Mami kit nebo kabisa, ma akot chon koikere koiku pastor koriku ne bakach raini.
Hata wale unajiona umekuwa pastor, umekuwa nini, amua sasa.
Amae resignen nguni ak imwa ile amache kindoiwon, amache ketoreton en kanisa, amache abur.
Nataka nisaidiwe kwa kanisa. Nataka
Matikong'alin tuguk chebwote ile ing'o, la amun itinye nee. Matikong'alin kiy age tugul raini. Mekong'alin kiy ak lembeita.
usijidanganye, sijui uko na nini ama umekuwa nani. Njoo upeane maisha yako kwa Kristo.
Don't lie to yourself. Don't lie to yourself.
Usijidanganye.
Amamwaun.
Nataka nikwambie, mtu hawezi kufa kifo cha aina hiyo na uone ya kwamba kesho itakuwa rahisi.
Mame chito mee neu nono. Ak ibwat ile rahisi karon. Mebwat ile rong'u Jehova rabinik kityok.
Usifikirie Mungu atamimina tu pesa bila kujua ya kwamba mwanawe alikufa aje.
Komabwat kole kimeita ano werinyi. Ay, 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 ay.
Haleluya.
Aralofia na merofia tagabori.
Rababo sherere babori arabaganda.
Senterele prela bu.
Iman kikibur en kanisa lakini kitom kenai we Jehova kit neu sikunet. Kitom kibwat kele kime Jeiso. Kitom kibwat kele mi nekikoitogei akobo echek. Kitom kibwat kele miten nekilipan chekitokiliponi. Mi nekime akobo echek. Asikesopchen makasit nebo tangoita, makasit nebo chesanet.
It is painful.
Kime chito ni ya uchungu sana.
It is painful.
Ng'wan kot missing.
It is painful.
Ng'wan kot missing.
It is so painful.
Ng'wan kot missing.
It is so painful.
Ng'wan kot missing.
Very serious.
Ni ya kumaanisha neni kobo komonut missing.
Those who are doomed to perish, those who are doomed
Wala wamepangiwa kuangamia
to suffer, they will not feel anything.
koseretyo komokose kiy, lakini icheket ambao wanajua gharama, chengen oliet, oliet, oliet nebo msalabet, oliet, oliet, oliet nebo msalabet, oliet, oliet nebo msalabet, oliet nebo msalabet.
But those who knows the cost, the cost, the cost, the cost of the cross, the cost, the cost, the cost of the cross, the cost, the cost of the cross, the cost of the cross. It's not about money.
Sio makobo rabinik, makobo kot nekikitech, makobo kainutik, makobo kainutik.
It's not about the building. It's not about the names. It's not about the titles. It is painful.
Ni uchungu, ng'wonindo.
It is painful. Son of God suffered.
Kiptai weritab Jeiso, weritab Kiptayat ko kime, kiseret Jeiso.
Jesus suffered. Jesus suffered.
Showed him pity.
Hakuna mtu alimhurumia.
Nobody felt for him.
Mami chi Akot kalamalaik kokibakakta inegei.
Even the disciples, they left him alone. He was forsaken by everyone.
Aliachwa peke yake. Kibakach chitugul.
He suffered, he suffered, he suffered.
Kiseret, kiseret. Amarire chi.
Oh, Yahweh, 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 Jesus.
Akot alamalik ko kibakach. Kibakach chitugul. Kotor korir. Kole Kiptayat, kalya sibakaktan? Kirir Jeiso kole Babanyun, kalya sibakaktan? King'wan kot missing. King'wonindo neo. King'wonindo neo. King'wonindo neo. King'wonindo neo. Yahweh. Jesu.
Azelia Rifania Aluvia Asolifrina Nerilia Suria Kimani Marofia Nada Alori Vina Kadisida Asaira Mofine Kini Rikurife Ora Mia Fida Saliria Olirima Sikro Lifrinia Bara
Reka baba sikatoria. Sikatoria. Reka baba sikatoria paradia. Reka baba suka paradia. Reka baba sikatoria paradia. Have mercy, Lord Jesus.
Aserilorias Aselirolia Serena Andolirikis Krera.
Have mercy, Lord Jesus. Kifo chako msalabani Yesu ililipa kwa ajili ya dhambi zetu. We have never held it in weight, oh God.
Oyo yuangatu, oyo yuangatu Mungu, oyo yuangatu Mungu, oyo yuanga Mungu aye aleria fereo asalorifina kala
Rababa supradisha rababoria. Uturehemu Bwana Yesu. Uturehemu Bwana Yesu. Rika baba sukatoria. Reka baba sikarabaganda. Raka baba sikarabaganda. Reka baba sikarabaganda.
asayafo asaye.
Reka baba sikarabaganda.
Oh God, oh Lord, Father have mercy, Father have mercy, Father have mercy, Lord.
Baganda babarika. Shakarabaganda baboria. Reka bazikatoria paradia. Shakarabaganda baboria. Reka bazikatoria paradia. Sharabaganda baboria ribaganda. Reka babazikatoria paradia. Shakarabaganda baboria. Reka bazikatoria paradia. Shakarabaganda baboria. Baba we barokota. Kakisiku Jehova kaking'any tengekwokikyok.
Felori,
Kaking'any tengekwokikyok. Makituche tengekwokik Jehova.
Felerolis, Felelori Liasia, Esilifiri Alamofia.
Kisiku Kiptayat. King'onye we Jehova.
God, we don't understand.
King'onye tengekwokik tugul.
We have never understood.
King'onye tugul we Jehova.
We've never known. We've never known what it takes.
Rikamazikatoria. Tom kenai kile iligharimu.
We don't know, Father.
Hatujui Baba, hatujui Bwana kile kiligharimu, hatujui Bwana kile kilikugharimu Bwana Yesu, hatujui kile kilikugharimu kupeana mwanao wa pekee, kupeana mwana wa pekee ili akuwe mwana-kondoo, kuwa mwana-kondoo wa kuteketezwa.
We don't know, Lord, what it takes. We don't know, Lord, what took you, Father, Lord. We don't know what cost you to give your only son, to give your only son, to be a sacrificial lamb, to be a sacrificial lamb. You sacrificed your only son, your only son.
Ulimtoa mwanao wa pekee, mwanao wa pekee.
We have played, we have mocked the blood of the Lamb.
Tumecheza, tumedhihaki damu ya mwana-kondoo,
We have despised, we have defiled.
tumeharibu.
Oh God, oh God, forgive us.
E Bwana, e Bwana, utusamehe. Inamazopradisharararara irabaganda babo shararararara irabaganda babo shirererere rika baba zikarabaganda baba shirerere rika mazikarabaganda baba shakarabaganda baba zikaraba reka baba zikarabaganda baba. Bwana Yesu rimashanderere reka baba zikatoria paradia reka baba zikarabaganda baba reka baba zikarabaganda reka baba zikarabaganda reka baba zikarabaganda reka baba zikarabaganda. Damu yako Yesu.
You know the motive of my heart.
Reka baba zikarabaganda reka baba zikarabaganda.
You know the motive of my soul.
Ulikufa kifo chetu Yesu, ulihukumiwa hukumu yetu Yesu.
You know the motive of my soul. Reflori, Lefrosirius, Lefrosiria, Eseliri Basuya.
Reka baba zikarabaganda rababosherere baboria rikarabaganda baboria rika baba zikarabaganda.
Ama irena Mungu.
Ulikufa kifo chetu, ulihukumiwa kifo chetu Yesu.
Ama irena no Jehova. Irena nue Jehova.
Uturehemu Yesu, unirehemu Bwana Yesu, unirehemu.
Irena nue Jehova. Karana iraini olie.
Nimejua leo, nimejua leo Bwana, nimejua leo Bwana, nimejua vyema Bwana, nimejua Bwana uchungu yote uliopitia e Yesu.
Karana olietab korotik. Karana oliet we Jehova. Karana kit neten king'waniki. Karana kit neten menekinye Jesu. Jehova nenyu. Achundoitoi ano?
Rababoska tawezaje kuokokea?
Achundoitoi ano? How shall I escape?
Tawezaje kuponea?
How shall I escape?
Tawezaje kuponea?
How shall I escape? Aya.
Mungu.
Mwambie sikukuwa nimejua.
Woi kimongen we Mungu. Woi kimongen we Baba yu.
Sikujua e Bwana. Sikukuwa najua e Bwana.
Woi nyoiwon kat we Mungu.
Nisamehe Yesu.
Le Jehova nyoiwon kat.
Nisamehe Bwana. Nisamehe Bwana Yesu. Nisamehe Bwana Yesu. Nisamehe Bwana Yesu. Nisamehe ewe Yesu. Nisamehe ewe Bwana. Nisamehe ewe Yesu. Oh, shandara baboria. Rababasika rabaganda.
Le Jehova konyon kat. Le nyoiwon kat Mungu. Le kimongen. Kirawitin we Jehova. Kirasas korotikab arweng'ung. Kiratewer kaineng'ung.
Nimedhihaki damu ya mwana kondoo.
Kirai kaineng'ung kitewer. Kirai tuguk chemuren. Kiramurit kaineng'ung. Kirasangwar korotikuk. Kiramurit kainetab Jehova. Kikemwaitaen kaineng'ung tuguk cheyachen omane. Inyoiwon kat o Mungu. Inyochi kat konyun o Jehova. Nyochigei lagokyuk Baba. Nyoiwon kat we Jehova. Nyoiwon kat we Mungu. Nyoiwon kat we Jeiso. Jeiso weritab Jehova. Jeiso nenyunet. My Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus. My Savior. My Lord. Amayoiwon kat. Ama itoreton Jehova nenyu.
Nataka unisaidie Bwana.
Momon kainetab Bishop.
Jina ya askofu hainitoshi.
Momon kainutichu masorwon Jehova.
Majina haya hawezi kuniokoa na hainisaidii hata kidogo.
Amatoreton marabinik. Matoreton kiy age tugul.
Hakuna kitu kinaweza kunisaidia.
Ama irirenan o Jehova.
Nataka unirehemu.
Rirenan we Mungu we.
Nataka unirehemu.
Woi rirenan we Jehova.
Nataka unirehemu Bwana.
Woi rirenan we Mungu.
Unirehemu Bwana Yesu.
Rirenan we Jehova.
Unirehemu Bwana.
Rirenan we Jehova we.
Unirehemu Bwana.
Nyoiwon kat Jehova. Kakas komie karabwat iman.
Nisamehe Bwana.
Angot ko Jehova king'wan nebo msumariat, king'wan nebo burtoiyot, king'wan nebo komete biik tugul, king'wan nebo kosas ng'weny tugul.
Uchungu wa msumari, uchungu wa msalaba, uchungu wa msalaba, uchungu ya dunia yote kutukataa.
Kichundoitoi ano Jehova?
Yesu, tutawezaje kuponea?
Kichundoitoi ano Mungu? Kichundoitoi ano Jehova?
Tutaokokea njia gani kama hatutaogopa wokovu?
Angot komakiywei yetunet, angot komakiywei yetunoni, kichundoitoi ano?
Kama hatutaogopa wokovu huu, tunawezaje kuokoka?
Kichundoitoi ano?
Tunawezaje kuponyoka? Tutaponyokea wapi kama hatutaogopa wokovu ambao Yesu ulilipia kwa msumari, ulilipia kwa kudhihakiwa, ulitupatia e Yesu kupitia kumwaga damu yako. Tutawezaje kuokoka? Haya supradisha, tutaponyokaje?
Kichundoitoi ano? Kichundoitoi ano? Ak atebet nea nekitinye, kichundoitoi ano Jehova?
Tutaponyokaje? Na njia na maisha mbaya ambayo tunaishi.
Nyoiwech kat we Mungu.
Tusamee Bwana, utusamee e Bwana, nisamee e Bwana, nisamee.
Nyoiwech kat we Jehova. Nyoiwon kat we Mungu we. Nyoiwon kat, nyoiwon kat. Ama inyoiwon kat Jehova. Ama itoreton raini rirenan.
Nataka unisamee,
Ama irirenan Jehova.
nisamee Bwana.
Rirenan.
Babosha Babosatara babosha reka baba sikara baganda reka baba sikara baganda baba sikatelia paradia santa lama raka baba supradi shararara reka baba sikara baganda.
Nyoiwon kat Jehova.
Nisamee Bwana,
Nyoiwon kat Babanyun.
nisamee baba yangu.
How can we escape?
Tutawezaje kuponyoka?
How can we escape?
Tutaponyokaje?
My Lord. Rise on your feet
Simama kwa miguu yako kila mmoja, na usisonge popote.
and don't move anywhere.
Simama tu mahali ulipo, simama tu mahali ulipo.
Be still there where you are.
Ni siku za mwisho.
Roman in Hebrews 2:3 says, how shall we escape if we neglect so great a salvation, which at first began to be spoken by the Lord and was confirmed to us by those who heard him?
Nasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambayo kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Kale kichundoitoi ano ngot kemete yetunet netenon
Tutaponyokaje tukiwacha wokovu wa aina hii
nekikikas korok en ng'alaletab Kiptayat
ambao tulisikia kwanza kwa kunena kwa Bwana
ak kokimit ichek chekikas inendet.
na ikathibitishwa na wale waliomsikia?
Koboru Jehova en kaborunoik,
Mungu naye akishuhudia pamoja na wao, Mungu akishuhudia pamoja nao kwa ishara na maajabu
kobaorioni Jehova en kaborunoik ak kwong'utik ak kaborunoik cheechen en konunoik chebo Tamirmiriet ne Tilil.
na nguvu za namna nyingi.
Kamache onai raini
Nataka mjue leo,
ak among'u ale karokasa
na ninaamini mumenisikia,
oret ko agenge.
njia ni moja tu.
Ngotko kiyan Jehova,
Kama ulimkubali Yesu, kama Mungu alikubali,
ngotko kiyan Jehova, matakonam ng'ororiet
hakushika mwana kondoo ama hakushika kondoo,
mbusi,
mbuzi,
kitam
aweze kuwekewa dhambi,
amu kikila wikit
kwa sababu kila wiki
ko kikitome ng'ororiet.
walikuwa wanawekelea mbuzi.
Koker Jehova kole makoyome,
Mungu akasema haitoshi, akatoa mwanawe
kokon werinyin. Kitam konyil agenge
akawekewa namna mara moja tu,
ak keisto en biik
na akatolewa kwa watu na akahesabiwa kwake pamoja na wale wezi, na akachukua dhambi zote, na kwa damu yake
ak kiit inendet koboto rebik ak koib tengekto tugul ak en korotikyik kochut kosirto en bolik,
akapitia mawingu, akapita mawingu na
kosirto en bolik ak koit kotonon en eutab tai
akaingia kwenye mkono wa kulia akiwa amechukua dhambi zote za ulimwengu, na kwa damu yake akatufungua.
kokoib tengekwok tugul chebo ng'wony ak en korotikyik kotyakenech. Ne raini, ne en raini komakitinye mandanyon
Hata kwa leo hatuna haki yetu sisi wenyewe, lakini haki yake.
ako mandanyin. Angot iyoe tengekto kokesas kabisa kele mami kiy nekiyai,
Kama unafanya dhambi, umedhihaki ama umedharau, umemwambia hakuna kitu umefanya, hakuna kitu unafanya, hukumu ulio nayo ni kuu.
mami kiy neboru. O kirwoket nesiche akot komebuch en ng'weny oli, akot ndakisoun netiana, akot ndakiilin ak mwanik achon.
Hata kama hapa duniani, hata tukikuombea namna gani, hata ukipakwa mafuta kiasi gani,
Kale kalyan simomi kiy neiywei Jehova biik.
kwa nini watu hawezi kumwogopa Mungu?
Tome kotyachin Jehova raini en tuyoni akot en pastayat neng'olin.
Mungu akufungue leo kwa hii mkutano, hata kwa mchungaji anayekudanganya.
Ngot komiten pastaek chetinye simoit cheng'olin kole inemu ngorosiot yo kosambasise sosoun isiku.
Kama kuna wachungaji uko nao kwa simu ambao wanakudanganya eti lete dhabihu ndio nikuombee uokoke, nataka niwaambie
Amache amwowok bo maana kinem sacrifice okot raini obo boisietab Jehova.
ni vizuri kutoa dhabihu hata leo kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu hiyo ni moja ya jasho ya kuonyesha unapenda Mungu.
Amun agenge chon en lupchanikuk cheborunen ile achame Jehova. Lakini tupchenyun chichon ng'olin ako teyoe tengekto
Lakini ndugu yangu, huyo anayekudanganya na bado unafanya dhambi, akuombee.
kosoun. Kas any ra, losunot Jesu.
Sikia leo, Bwana asifiwe.
Konyolu kesoun.
Kama unastahili uombewe, unaomba 90%, unaomba 95%, hiyo 5
Isoe 90%, isoe 95%, chon kong'et 5 kosoun ake.
ndio mwingine akuombee.
Amoe isiku raini.
Nataka uokoke leo.
Konyon kat Jehova.
Mungu akusamehe.
I want you to be ready.
Nataka uwe tayari.
If there is a price
Kama kuna gharama
that you'll pay yourself,
ambao utalipa mwenyewe,
as long
mradi
it will give you
itakupa
eternal life.
uzima wa milele, mradi
It will bring perfect reconciliation with your God.
italete mapatano ya kweli na Mungu wako.
So now, we want to take the blood of Christ Jesus
Sasa tunataka kuchukua damu ya Yesu
and reconcile back to our Father.
na ipate kutupatanisha pamoja na Baba.
In 2 Corinthians 5:21 says,
Wakorintho wa pili 5:21.
For he who Did not know sin
Yule ambaye hakujua dhambi alifanyika dhambi kwa ajili yetu sisi.
was made sin for our sake. He was made a sin.
Alifanyika kuwa dhambi.
He was made a sin
Alifanyika kuwa mwenye dhambi kwa ajili yetu.
for our sake. I want to tell you today, can you reason?
Nataka nikuambie,
Can you think this way?
pata kufikiria.
Think this. If surely Christ took away the sins, but you still have sin,
Fikiria hivi, kama hakika Kristo alichukua dhambi, lakini bado uko na dhambi, nani atakusaidia?
who will help you? Who will help you during judgment?
Nani atakusaidia siku ya hukumu?
Even in this world we live in now,
Hata katika hii dunia tunaishi sasa, nani atakuokoa?
who will save you? Because already he will never go back to the cross.
Kwa sababu tayari hatarudi kwenye msalaba. Aha.
May God have mercy on us.
Mungu aturehemu.
If you are with me, and if you believe that it is time
Kama uko pamoja nami na kama unaamini ya kwamba ni wakati
to take 180 degrees turnaround,
kuchukua mageuzi 180%,
you want to turn 180 degrees,
unataka kugeuka moja kwa moja, kubadilika,
just 180 degrees
kugeuka namna moja hivi
that you want to change.
ambao unataka kubadilika, watu wakupende, kuwe kuna chakula, kuwe kuna ng'ombe,
Either people love you, either there is food, either there is cows, either the fig trees bear fruits,
kuwe kuna mtini unazaa matunda, ama hakuna chochote, uko tayari kwa ajili ya Kristo.
or nothing. You are ready for Christ. You are ready for Christ.
Uko tayari kwa ajili ya Kristo.
You are ready to take this salvation
Uko tayari kuchukua wokovu huu ambayo imenunuliwa kwako bure.
that is purchased for you free. You will lift up your right hand
Utainua mkono wako wa kulia ama mikono yako miwili.
or your both hands so that we pray together.
Angoticha botip sarunoni kikekonech buch en korotikab Jesu, ikanapte eunekuk tuan koba barak.
Ichule eunekuk tuan komie koba barak
Inua vizuri mikono yako miwili juu
ak isibe nasani.
na ufuatishe ombi hili.
Mwa ile Jehova,
Sema, Mungu,
kanai,
nimejua,
kanetkei,
nimejifundisha,
akot ndabirtoigei
hata niking'ang'ana
komasarugei.
siwezi kujiokoa.
Jeiso,
Yesu,
i sorunenyun,
wewe ni mwokozi wangu.
kirib tengektanyun tugul.
Umechukua dhambi zangu zote
Akot atengekone,
na bado natenda dhambi.
katil nguni.
Nimekata kauli sasa.
Nerekekyuk, kaimenyun bo gei,
Kusumbuka kwangu yote,
konyokenyun,
kulalamika,
chubisiet,
laana
atebet neya,
na njia mbaya,
maket neya,
tamaa mbaya,
rebisiet, kasetab miat
kukuwa na wivu ambaye imejaa kwa moyo wangu.
nekanyi muguleldanyun. Kayan raini, atiach, kakonin,
Nimekubali leo nikuachilie. Nimekupa,
nyoiwon kat,
unisamehe, unisamehe, unisamehe,
nyoiwon kat, nyoiwon kat, ityachan,
nifungue,
iyokwon Tamirmiriet ne Tilil
nitumie Roho Mtakatifu sasa anisaidie, nitumie, nitumie Roho Mtakatifu.
nguni kotoreton, iyokwon, iyokwon Tamirmiriet ne Tilil. Chekachul eunek komie,
Wale wameinua mikono vizuri,
angoyokun Jehova Tamirmiriet ne Tilil.
Mungu akutumie Roho Mtakatifu sasa. Ushers, ushers, help them. Mashemasi wasaidie.
Tamirmiriet ne Tilil, Tamirmiriet ne Tilil, Tamirmiriet ne Tilil, Tamirmiriet ne Tilil, Tamirmiriet ne Tilil.
Shakarababuria paradia, zekateria paradia. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Toreton Holy Spirit, Holy Spirit, touch your people.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wajaze sasa, waguze sasa, Waguze sasa.
Touch your people. Touch your people. Touch your people.
Guza watu wako Roho Mtakatifu, guza watu wako Roho Mtakatifu, waguze Roho Mtakatifu, waguze Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Touch your people. Touch them. Touch them. Touch them. Touch them. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Look at that. The power is all over the place.
Shakaraba supralisha raba reka mazikatoria.
The hand of God is in this house. Holy Ghost. Everyone, everyone, everyone.
Kila moja pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Ghost. Receive the Holy Spirit. Help them. Ushers, help them. Shh.
Mashemasi wasaidie.
Rababosh, shelerebebosh.
Rapapazikatorie reka mazikatoria rababoshe kerebaganda rababoshe kerebaganda rababoshe kerebaganda.
Shalerebebabosh. Shaleremamamosh. Shaleremamamosh. Holy Ghost.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kila mahali, kila mahali, kila pale nyuma, pale nyuma, pokea Roho Mtakatifu.
Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Everywhere, everywhere, everywhere. Back there, receive the Holy Ghost. Back there, receive the Holy Ghost. Power. You are taking the power.
Nguvu, unachukua nguvu, unachukua upako.
You are taking the anointing. Something extraordinary.
Rababoshe keteria. Kitu isicho cha kawaida, kitu isicho cha kawaida, kisicho cha kawaida.
Something extraordinary. Something extraordinary. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Oh, Holy Ghost.
Rababoshe rerebaboria.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana.
Thank you, Holy Ghost. Thank you, Lord. Lift up your hands. Don't clap your hands.
Inua mikono, usipige makofi tafadhali.
You will not go home dry person.
Hautaenda nyumbani ukiwa mtu umekaukiwa.
Receive the Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu sasa hivi.
Right now. Everybody take it.
Kila moja chukua, kila moja chukua, kila moja chukua, kila moja chukua.
Everybody take him. Everyone take him. Everybody take him. Receive the Holy Ghost.
Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea,
Receive the Holy Ghost. Receive the Holy Ghost. Receive the Holy Ghost. Receive the Holy Ghost. Receive the Holy Ghost.
pokea, pokea, pokea.
Receive the Holy Ghost. Receive the Holy Ghost. Something extraordinary is happening. Great things are happening here. Your life shall never be the same again.
Maisha yako haitabaki sawia tena.
Your ministry will never be the same again.
Huduma yako haitabaki sawia tena.
Your family will never be the same again.
Familia yako haitabaki sawia tena.
As you lift up your hands, in the name of Jesus, power is coming upon you in the form of a wind.
Unapoinua mikono yako juu kwa jina la Yesu, nguvu inakuja juu yako kwa upepo, kwa upepo, kupitia madirisha, nguvu inashuka sasa.
In the form of a wind. Through those windows, the power is coming around there. Now, at the count of 7, something great is happening.
Kwa kuhesabu mara 7, kitu kikuu kinaenda kutendeka.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Take it. Take it.
Pokea mara ya 7.
Take it. Take it. Take it.
Pokea, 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 pokea.
Look at that. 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 Look at what is happening. Look at the power of God. Look at the salvation. Look at these miracles. Look at that. Rebebo sherebebo. Shanderelebebosh. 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 Shanderelebrebo zaida. Larababo shilaraba. Anderelebo shende.
Shatoria paradia shakarabaganda baboria.
Anderelebrebo zaida. Santerele brebebo siara. Santerele brebebo shada.
Asha muwe makini mashemasi.
Shanterele brosia. Shanterele brebebo sikra. Santerele brebebo zaida. Shinterele brebebo zaida. Shinterele brebebo zaida. Receive. Take it. Take this. Ripo shenderele. Hey, take it. Take the anointing. Take it. Take.
Chukua upako, chukua upako,
Take. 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 This is special. Bring her on the side. Take it. Anoint it. Take it.
upako,
In the name of Jesus. Take it. In the name of Jesus Christ. Take the anointing. Take it.
chukua upako, chukua upako, chukua upako kwa jina la Yesu.
Take the anointing. Take in the name of Jesus. Now listen, lift up your hands.
Inua mikono juu kila moja.
And do your knee.
Kwa huu mkutano
Nobody shall bear the burdens of sin.
hakuna mtu atakuwa na mzigo wa dhambi tena.
Jesus became a sin,
Yesu alifanyika dhambi
and he made us the righteousness of God.
na alitufanya tuwe wenye haki wa Mungu.
We are no more guilty.
Sisi hatuna hatia tena.
After this, we are no longer sins.
Baada ya hii hatuna dhambi tena.
We are no longer sinners.
Sisi sio wenye dhambi tena.
I feel the anointing that is setting families free.
Na hisi upako ambayo inaweka familia huru.
Can you lift up your hands?
Inua mikono, usipige makofi tafadhali.
I don't want you to clap your hands. There is nothing here to clap your hands about.
Sitaki upige makofi.
Can you think about your family?
Fikiria kuhusu familia yako.
Ker chono tupcho.
Ona wale ndugu zako.
Ker kong'wong'o.
Ona familia yako, ona ndugu zako, ona nyumbani kwenu.
Ker lakwoko. Ker kong'wong'et. Kaker biik kityoche,
Nimeona watu wakifunguliwa, naona mkifunguliwa,
akere pchurchurit. Akere pchurchurit nekanyo kong'wong.
naona tofani ikikuja kwenu, tsunami ya kiroho, tsunami ya kiroho, tsunami ya kiroho inatembea kwa familia, inatembea kwa familia, inafungua kwa familia.
I see spiritual tsunami. Spiritual tsunami. Spiritual tsunami. Spiritual tsunami. Moving in your family. Moving in your family. Moving in your family. Look at that. Look at that. Kero. Kero kityoche. Kero.
Blood of Jesus, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto, moto, rapazikatoria, moto wa Roho Mtakatifu, moto kwa maisha yako, moto wa kukuweka huru, moto wa kuweka familia huru, moto wa Roho Mtakatifu.
Ker kameng'ung. Ker chotupche. Kero. Fire! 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 Kanderebebo shalaba. No devil will escape.
Hakuna shetani atatoroka, hakuna pepo itatoroka.
No demon will escape. This anointing, every devil, every devil, every devil, go now.
Upako huu, kila shetani, kila shetani, kila shetani, enda, go, go, go.
Go! Go! Go now! Devil are leaving. Demons are leaving. Demons are leaving your family.
Mapepo yanaondoka. Mondoi ngongwong, mondoi ngongwong, mondoi chepkameting'ung, echotupche, echotupche kamewekwa.
Devil are living in your family. Devil is leaving your sisters, your brothers, your father and mother. Devils are leaving.
Mondoik, mondoik, roret, shetani anaondoka.
Devil are leaving. RORET. Devil is leaving RORET. Chon oimege.
Wale mnajisumbua, wale ambao mmekuwa mkisengenywa, Yesu amesema nimemaliza.
Chon tam kechomok. Kaleon Jesu karatar. Kero, matibir eut.
Sikia,
Chon tam kitomok
msipige makofi mwenye umekuwa ukishtakiwa na kuwekelewa na uko na kesi.
ak itinye kesit. Chul eunekuk komie.
Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu.
En kainetab Jesu. Aketyini nebo oeng en kainetab Jesu.
Ninasema tena kwa jina la Yesu.
Aketyini nebo somok en kainetab Jesu.
Ya tatu kwa jina la Yesu.
Aketyini nebo ang'wan en kainetab Jesu.
Mara ya nne kwa jina la Yesu.
Amache ikas.
Nataka usikie, kuna kitu inakatika kwa roho yako na mwili itakuwa, kwa sababu vita imeisha.
Mi kit neng'ete muguleldo kole muk. Akobek borto. Amun kabek luget. Aketyini nebo mut en kainetab Jesu.
Ninasema mara ya tano kwa jina la Yesu.
Nebo lo aketyini en kainetab Jesu.
Ya sita kwa jina la Yesu.
Nebo tisab kityachin, kityachin, kakobek, kabek, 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 kabek kirwoket, kabek, kabek.
Ya saba, unafunguliwa, funguliwa. Imekwisha, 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 imekwisha. Vita imekwisha, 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 imekwisha.
It's over. It's over. It's over. It's over. It's over. The war is over.
Vita imekwisha, vita imekwisha, kesi imekwisha, kesi imekwisha, kushtakiwa imekwisha, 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 imekwisha.
The war is over. The court case is over. The case is over. The accusation is over. Over. It's over.